Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kila mmoja wetu anaendelea vizuri na ninaamini ya kwamba leo ni siku njema Bwana ametupa tena. Tunamshukuru Mungu kwa kila kitu anachokifanya maishani mwetu na jinsi anavyofanya vitu katika maisha yetu. Mungu awabariki sana. Karibuni sana kwenye kipindi chetu tena cha kujifunza maneno ya Mungu. Naamini ya kwamba Bwana atakwenda kusema nasi siku ya leo tena. Karibishe ndugu yako, rafiki yako, tuweze kwenda kula mezani mwa Bwana. Amen. Karibuni sana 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 na Mungu awabariki. Amen.
Na watu waombe wa share.
Na if you can share, we'll appreciate. Ukiweza kushare, tutamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Vya dunia vitapita na maisha yetu yatapita. Jambo moja litapita, nalo ni neno litasimama. Neno, neno litasimama, neno, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama. Oh, wafalme watapita na elimu zetu zitapita. Jambo moja halitapita, na hilo neno litasimama. Neno, neno litasimama, neno, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Haleluya. Wangapi wanajua kwamba neno la Mungu litasimama wakati wote? Kwa sababu neno la Mungu halipiti. Neno la Mungu lina uhai ndani yake. Neno la Mungu lina uzima ndani yake. Neno la Mungu lina afya ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo ukae ukijua ya kwamba neno lililotoka katika kinywa cha Bwana litafanya kazi yake. Wakati mwingine huwa tunachukulia neno la Mungu juu juu, na kwamba kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tumeshasoma Biblia mara nyingi, tunajikuta tunalichukulia neno la Mungu juu juu. Kuna wengine hawakuwa na pesa za kwenda kwa madokta walipoumwa kansa, lakini walikuwa na neno, na neno likatoa kansa katika miili yao. Kuna wengine hawakuwa na dokta wa kwenda walipopata shida ya akili, hawakuweza kwenda kwa saikolojia. Anayeweza kuambia shida gani imetokea katika akili zao, lakini waliposoma neno, neno likarekebisha akili zao. Haleluya. Kuna wengine hawakuwa na insurance walipopita katika matatizo mbalimbali, walipopita katika magonjwa, walipopita katika ajali ya gari, hawakuwa na vitu kama insurance, lakini maneno ya Mungu yalikuwa insurance yao. Haleluya. Kwa hiyo napenda kukutia moyo leo, unaipita katika mambo magumu, umefika mwisho wa akili zako, nataka tu nikukumbushe ya kwamba neno la Mungu litasimama. Mambo yote yatapita, muda utapita, vitu vitapita, uzuri utapita, wafalme na maraisi watapita, lakini neno la Mungu halifubai. Ni jana na leo na hata milele. Hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa ni Mungu. Hakuna kilichoweza kuexist au kilichoweza kuishi au kilichopo bila yeye, bila hilo neno. Haleluya. Na hilo neno lilikuwa ni uzima wa watu. Hapo sasa ndio mambo yamekolea. Hilo neno lilikuwa ni uzima wa watu. Hilo neno lilikuwa ni uzima wako, ni uzima wangu.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua tunaposoma Biblia, we need to read the Bible.
Kweli kabisa.
And when you read the Bible, unaposoma neno, soma alafu tulia kidogo.
Jesus.
Na hilo neno lilikuwa uzima wa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo neno ni uzima wa afya yangu.
Jesus.
Hilo neno ni afya yangu.
Jesus.
Hilo neno ni afya ya ndoa yangu.
My God.
Hilo neno ni afya ya watoto wangu.
Glory to God.
Hilo neno ni afya mifupani mwangu.
Jesus.
Ay, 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 ay.
Oh, glory to God.
What a mighty God we serve.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Mungu anayekupa assurance about your future, about your destiny.
Hallelujah. Jesus. Jesus.
Hangaiki tu kukupa chakula na mavazi.
Hey, Jesus.
Anahangaika kule unakoenda.
Come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hangaiki tu kukupa raha ambayo ni temporary.
Ndio, come on. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anakupa uzima wa milele, yaani afya duniani na unakoenda.
Hey, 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 hey. Come on. Jesus.
Hallelujah. Kwa hiyo tunapokuwa tunatembea na Mungu, tujue ya kwamba Mungu, tusisahau, huwa tunajua, lakini mara nyingi huwa tunapitiwa.
Hallelujah. Ndio.
Wakati mwingine tunajaribu sana kujisaidia kwa sababu unaona kama Mungu hapa anaweza asinisaidie.
Hey. My God.
Wakati mwingine tunafikia kipindi you really want to help yourself. Unaona, Mungu anaweza kamisi hapa, anaweza kasahau hapa. Lakini Biblia inasema kwamba anajua idadi ya nywele katika vichwa vyetu.
Ndio.
Mimi na wewe hatujui.
Hatujui.
Lakini yeye anajua idadi ya nywele katika kichwa chako.
Hallelujah.
This is very powerful.
Very powerful.
Amen.
Glory to God.
Kwa hiyo nimekuambia yoyote ili uweze kuput your trust in God, ili uweze kuweka matumaini yako ndani ya Yesu.
Jesus. Ndio.
Ili uweze kuweka matumaini yako ndani ya Yesu.
Ndio.
Yesu ndo anayekupa connection.
Come on.
Usikumbatie sana connection ukamsahau mpea connection. Maanake unaweza kusikia siku hizi wahubiri wanaweza kukaa, tunahubiri tu about connection, connection, connection. How did you get those connections? It was by the kwa maombi.
Jesus.
Kwa hiyo unapoanza kuongea kuhusu connection, anza kuongea kwanza kuhusu mwana maombi. Kwa sababu haukupata connection bila maombi.
Hallelujah. Ndio.
We exalt connections, eh? Eh? Keep your connections. Ujue jinsi ya kulinda connections.
Come on.
Ujue tunalinda connections kuliko tunapolinda mahusiano yetu sisi na Mungu.
Mungu atusaidie.
Eh? Kwa hiyo hebu tujikumbushe kwamba turudi kwanza tuone ni wapi ambapo tunahitaji kupatengeneza.
Hallelujah.
Amen. Ikiwa ni kwenye ndoa zetu, ikiwa kwa makazini kwetu, ikiwa kwenye maisha yetu, ikiwa kwa watoto wetu, tujue ni wapi tuanzie tena.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha neno la Mungu. Tunawapenda, tunafurahi kuwa pamoja na nyinyi tena by the grace of God.
Hallelujah.
Ametupa neema tena ya kuweza kuja mbele zenu.
Jesus. Kweli kabisa.
Mungu awabariki sana. If you can share, we'll appreciate.
Ndio.
Tell everybody. Tell everybody. Ili waweze kuja kusikiliza neno la Mungu. Amen.
Ngoja tuombe, tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi cha leo, na unapoendelea kushare na kuwakaribisha marafiki zako, hebu tuombe.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, mfalme wa utukufu wote, Mungu mmiliki wa maisha yetu, wewe ni Mungu unayemiliki maisha yetu.
Hallelujah. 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 Asante Mwokozi.
Ni wewe uliyetufikisha hapa tulipo leo, sio kwa ajili ya sababu zingine zozote.
Asante Mwana wa Mungu.
Mkono wako peke yako Jehova umetufikisha hapa.
Wewe ni Mungu.
Mungu mwema, tunakurudisha utukufu wote.
Hallelujah. Glory.
Hata kwa kipindi hiki Baba, tumekuja tena kwa watoto wako hawa watakatifu wapendao, kwa jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako, tunakabidhi kipindi hiki mikononi mwako, tunakabidhi midomo yetu mikononi mwako, mawazo yetu mikononi mwako, mioyo yetu kwako Mfalme.
Glory. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Ututumie kusema na watu wako hawa.
Ndio Bwana.
Sema nao kwa jina la Yesu, sema nao kwa damu ya Yesu, sema nao kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Asante. Asante Mwokozi.
Muinue yule aliyechoka, mtie moyo yule aliyekata tamaa kwa jina la Yesu. Yule mwenye matatizo leo Baba, mpe jawabu la namna ya kutoka kwenye matatizo kwa jina la Yesu.
Jesus. Hallelujah.
Aliye mgonjwa mponye kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Hey, Mungu mwema, kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Anayelia mfute machozi, anayetoa machozi mfute machozi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana.
Mwenye uchungu, mwenye uchungu, mwenye uchungu, mponye uchungu kwa jina la Yesu.
Ndio Mwokozi. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Asante.
Sema nasi Roho wa Bwana kwa utukufu wako Baba, tunajiweka mikononi mwako, ukafurike katikati yetu Roho Mtakatifu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen.
Asante Mwokozi. Hallelujah. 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 Amen.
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 Hallelujah. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kujiunga nasi leo. Mungu anapenda kusema na ninyi, na tunamshukuru Mungu tulipoamka asubuhi ya leo, Bwana alianza kuzungumza na sisi na kutupa mambo ya kuweza kuwashirikisha, na tunamshukuru Mungu sana anapotupa neno kwa ajili yako. Wakati mwingine tunakuja kwenye vipindi kwa ajili ya mawazo yetu, sio jambo baya, lakini inapendeza sana tunapokuja kwenye kipindi na Bwana anakuwa ametupa neno kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu sana. Usiache kushare kwenye kama groups, usiache kushare kuwatumia marafiki zako, watumie kwenye Messenger, watumie kwenye WhatsApp, wataje majina, uwaite ili Bwana apate kusema nao. Mungu akubariki sana. Nimkaribishe Pastor Nnunu labda na mambo mawili matatu ya kuanza nayo, alafu tuweze kuendelea.
Jesus. Hallelujah.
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 Hallelujah. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, twakupenda, twakupenda
Twakupenda,
Bwana Yesu,
twakupenda,
Oh, twakupenda,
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 twakupenda.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Glory to the Most High God.
Hallelujah. Hallelujah.
Glory to the Most High God.
Hallelujah.
Karibu Yesu.
Asante Bwana.
Karibu Bwana wa Mungu.
Karibu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huwa napenda kumentertain Mungu.
Ndio.
Huwa tunapenda kumkaribisha Mungu.
Kweli.
Mungu Baba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Mungu mwenye utatu mtakatifu.
Come on.
Sio miungu mingine, hapana. Mungu aliye mbinguni, aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoujaza ulimwengu ni mali yake.
Ndio. Ndio. My God. Jesus.
Mimi na wewe pia ni mali yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Ndoa zetu ni mali yake. Kwa sababu yeye ni mwanzilishi wa ndoa zetu.
Jesus. Ndio. My God, my God.
Anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Asikitenganishe. Come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na shetani huwa anajaribu kutenganisha ndoa zetu, lakini Biblia inasema ya kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Ndio. Hallelujah.
Hakuna ambaye alikitenganisha cha kimungu Mungu asimuharibu.
Hey.
Hakuna ambaye alivuruga vya kimungu Mungu asimguse.
Jesus. Mungu tusaidie.
Si unajua ana miguso mbalimbali.
Ndio.
Anaweza akakugusa in the right way na anaweza akakugusa in the wrong way.
My God, my God. Jesus.
Hallelujah. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akaharibu kitu cha kimungu yeye mwenyewe asiharibiwe.
Hallelujah. Hey.
Biblia inaposema ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote, halafu akasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Woo. Aha. Usitenganishe. Mm-hmm.
Si unajua hata mwanandoa unaweza ukatumika kuivunja ndoa yako wewe mwenyewe ambayo ni ya kimungu.
Kabisa. Ndio.
Mungu hata acha kukugusa na wewe.
My God, my God.
Tarudia tena, mara nyingi tunapokuwa tunaongea ndoa tunaangalia wale watu wa nje ambao wanaweza wakavunja ndoa zetu, lakini Biblia inasema mwanamke upumbavu nyumba yake.
Ni kweli kabisa. Kuivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Exactly.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hata we mwenyewe ambaye uko ndani ya ndoa inaweza ukawa sio mwanamke mpumbavu, ukawa mwanaume.
Ndio.
Not only women, mwanamke, hata mwanaume unaweza ukavunja nyumba yako kwa mikono yako we mwenyewe.
I'm a woman, yeah.
Lakini nataka kusema ni hiki, hauwezi kukiharibu cha kimungu ukakaa na raha.
Ndio. Jesus.
Utakaa miserable life.
My God.
Your life will be miserable.
Miserable.
Utatafuta prophets mbalimbali, utaishi maisha miserable life.
Yes, one.
Kwa hiyo ndio maana leo tunakuja kutiana moyo katika ndoa.
Ndio.
Ibebe ndoa yako carefully. Na wale ambao hamjaoa wala kuolewa, usitoke kwenye Facebook Live, you know. The Spirit of God hachagui.
Ndio.
Roho anaweza akaanza kuongea na wewe wakati wowote.
Kweli kabisa.
Mara nyingi mimi na Pastor Donis huwa tunaongea kwamba tunakuja kufundisha kuhusu ndoa, then unashangaa Roho Mtakatifu amekupeleka kwenye engo nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo hatumlimit Roho Mtakatifu, hatumlimit Roho wa Mungu, kwa sababu yeye ndio muumba wa kila kitu, muumba wa kila kitu.
Kabisa. Ndio.
Na unaweza ukaniuliza kwamba alishuka akaumba. No, anakupa thoughts.
Kabisa.
Inventors of airplanes ni Mungu aliwapa, Roho Mtakatifu aliwapa idea ya kutengeneza ndege.
Ni kweli kabisa.
Aliyetengeneza anything, a car, magari, inventors of cars, nani alimpa ideas?
It's gone.
It was the Spirit of the living God.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
It was God through his Spirit.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akaweza kukupa hilo wazo, akaweza kuwapa hilo wazo la kutengeneza gari.
Jesus.
Ndipo tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza akamtumia anybody, anytime kwa utukufu wake mwenyewe. Amen. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha maneno ya Mungu.
Glory to God.
Please, if you can share, we'll appreciate. Amen.
Amen.
Tutamkaribisha Pastor Donis aweze kushare. I don't know if you want me to continue to share what I have.
Just to continue for a minute, alafu nitapenda niseme maneno machache ya muhimu sana.
Hallelujah.
Labda nikutie moyo usiache kukaribisha marafiki zako. Tunazungumza kuhusu ndoa, lakini mahusiano pamoja na Mungu, umuhimu wake katika mahusiano. Mungu alianzisha mahusiano, lakini alipoyaanzisha mahusiano yakakutana na adui. Adui anagawanyika katika sehemu kuu tatu, na tutaendelea kuiangalia hayo. Karibu, karibu sana.
My God, that's powerful.
Karibu sana.
You want to continue about those enemies?
Adui wa kwanza ni shetani. Adui wa pili ni sisi wenyewe wanadamu. Wanadamu kwenye uadui wetu kunagawanyika nako. Tunakuwa maadui wa mahusiano ya Mungu tunapokuwa mahusiano Mungu ameyaweka ni mahusiano ambayo Mungu anataka yeye awemo. Yakiwa mahusiano ambayo hayumo, tayari ni tatizo. Kwa hiyo tunakuwa sisi maadui wa mahusiano Mungu aliyoyaanzisha pale ambapo tunakwenda njia zetu. Shetani anakuwa ni wa kwanza adui ambaye ni kinyume na mahusiano Mungu anayoyaanzisha. Sasa bila kupoteza muda, unapokuwa umefika kwenye huo uelewa, kila linapotokea tatizo kwenye mahusiano unatafuta kuangalia ni nani hapa tatizo hasa.
Wewe unamuona mke wako, wewe unamuona mume wako, Mungu anamuona adui nyuma ya mume wako, anamuona shetani nyuma ya mume wako.
Mm. Mm.
Shetani anakuwa ni msimamizi wa matatizo, msimamizi wa magomvi, kutokuelewana.
Mm. Mm.
Lakini huwa anatafuta mara nyingine, anatafuta namna ambavyo anaweza akatafuta na mahali pa kupita ili aweze kutufanya tusiweze kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Shetani anatafuta sana, na mara nyingine anakaa kutafuta ni wapi hatujui, ili apitie hapo tusipopajua apatumie kutuletea matatizo. Biblia inasema hivi, watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa.
Mm.
Kwenye Kiingereza haisemi maarifa, inasema knowledge. Knowledge ni ufahamu. Ufahamu ni kujua jambo, kulijua jambo kwa undani, sio kulijua juu juu, kulijua kwa undani. Kujua jambo juu juu kunaleta matatizo pia. Ukimjua mtu juu juu anaweza akakufulu, akakudanganya, akakufanya mjinga kwa sababu umemjua juu juu.
Mm.
Unapomjua mtu kwa undani, then unaelewa mambo mengi sana ambayo yanakusaidia katika mahusiano yako na huyo mtu.
Right.
Kwa hiyo adui wa kwanza ni shetani, adui wa pili ni sisi wenyewe. Na adui wa tatu labda tutamtaja baadaye kwa sababu nataka uelewe vizuri. Mungu huwa anakuwa adui wa mahusiano pale ambapo yanakuwa ni kinyume na yeye.
Mm.
Anayapinga.
Mm.
Tunapofanya mahusiano ambayo Mungu anakuwa hayumo. Pastor Nnunu alihubiri somo akasema hivi, usiache njaa yako ikafanya nini?
Ikakutoa kwenye kusudi.
Ikakutoa kwenye kusudi la Mungu. Usiache njaa yako ikakutoa kwenye kusudi la Mungu. Tunapokwenda kufanya vitu kufuata njaa zetu, tunauhuzunisha moyo wa Mungu.
Mm. Ndio.
Moyo wa Mungu unapohuzunika, anaanza anakuja against us, anatupinga. Kwa hiyo Mungu anakuja kuwa adui, lakini pale ambapo mahusiano yetu yanamchukiza, pale ambapo mahusiano yetu yanatutoa kwenye mstari. Na mahali pengine Mungu anaogopesha sana, ukiwa amekuchagua
Jesus, thank you, Father.
na amekupeleka kwa gharama kubwa sana ili uweze kuwa yule anayetaka, ukaamua kwa sababu zozote zile ukachomoka, atakupinga vibaya sana, na ikiwezekana atakufupisha maisha yako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maadui hao watatu, lakini kwa mtazamo nilioueleza ni vizuri kuweza kuendelea kuangalia sasa hawa wawili, shetani na sisi wenyewe, na ni hapo ambapo pana mambo mengi yanakuwa yanatokea. Sasa nimpe Pastor Nnunu aweze kuendelea kidogo, alafu nitarudi kusema yale ambayo natamani kuyasema. Yako mambo mazuri mengi sana tunapenda kuyasema leo kwenu. Usiache kushare na kukaribisha marafiki zako. Mungu akubariki sana.
Jesus. Amen, amen. God bless you, Pastor.
Amen.
Ni wachache wetu ambao walipata neema ya kuingia kwenye ndoa wakiwa wana picha ya kusudi lao
Ndio.
walilozaliwia. I will repeat again, nitarudia tena.
Kweli kabisa.
Ni wachache sana waliopata neema kabla hajaingia kwenye ndoa anakuwa analijua kusudi la alilozaliwia.
Kweli.
Wengi wetu tunaingia kwenye ndoa kwa sababu tunawaza starehe ya ndoa, tunawaza starehe ya tendo la ndoa, tunawaza maisha yetu yatakuwa hivi, yanakuwa vile, yanakuwa vile. Hatuna picha, hatukuwa na picha ya destiny ya maisha yetu.
Destiny.
Na why I say hatukuwa na picha, kwa sababu tungekuwa na picha ya destiny ya maisha yetu tusingewachagua waume tulionao leo. Tungekuwa tuna uwezo wa kuona destiny, kuona ninakoenda, kuona nitakuwa nani baadaye.
Jesus.
Wengi wetu tusingewachagua waume ambao tunao leo.
Ndio. Ndio. My God, my God, my God.
Lakini kwa sababu wengi tunaingia kwenye ndoa tunakuwa hatujui sisi ni akina nani, hatujajitambua sisi ni akina nani.
Jesus. Come on.
Mungu haja reveal to us sisi ni akina nani. Kwa hiyo tunawachagua watu kutokana na pale tulipo.
My goodness.
Tunawachagua watu kutokana na macho yetu yanavyoona. Kwa hiyo kwa maana nyingine haujawa exposed kwenye the things of God and your future vile inavyopashwa. Unajikuta unachagua mtu kutokana na hapo ulipo, kutokana na level ulionayo, kutokana na maisha ulionayo.
My God. Ndio, ndio.
Ndio maana tunaona watu wa vijijini, anamuoa mke wa kijijini, akija mjini anataka kumdampu wa kijijini amuoe wa mjini.
Ndio. Jesus.
Kwa hiyo alipokuwa anaoa au kuolewa, aliangalia desire zake at that time.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Na wangapi wetu wanajua kama wanadamu huwa tuna change?
Mungu atusaidie sana. My God. Yes.
Nnunu wa miaka 20 iliyopita sio Nnunu wa leo.
Hapo sasa, hapo.
Hallelujah, somebody.
Hapo sasa, hapo.
Hallelujah, glory to God.
Hallelujah. My God, my God.
Hebu mkaribishe rafiki yako kwanza na ndugu yako, tuongee.
Jesus, my goodness.
Let us talk about real stuff.
Jesus. My God, my God.
Hallelujah.
Hallelujah, glory to Jesus.
Hallelujah, glory to God. Okay.
Hapo ambapo Pastor Nnunu amepasema, labda nipagusie kidogo, niongezee tu.
Amen. Amen.
Ukikosa, ukiwa hujijui for any reasons, kwa sababu zozote zile, ukiwa hujitambui, ni rahisi kuoa au kuolewa na mtu yule unayemfurahia wakati huo. Ukijitambua, unakuwa mwangalifu na unayemuoa au unayeolewa naye wakati huo, kwa sababu unaangalia when everything is said and done, kila kitu kinapokuwa kimeshasema, kimemalizika, kinakuwa kimekwisha, mmeshakaa pamoja, mmeshalala pamoja, mmeshazoeana. Si unajua kuna kuzoeana, eh? Mmeshazoeana, maisha yanakwenda kama kawaida, hakuna njaa tena, hakuna kiu tena, maisha yanagonga vizuri, mkwasa umefika kabisa, umefika pale pazuri, watoto wamezaliwa, ndipo reality inaanza kuja. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo tunahitaji kuwa tunavijua na kujitambua wenyewe na kutambua destiny zetu ni zipi, ni wapi tunatakiwa kuishia. Ukijua destiny yako, ukielewa unatakiwa kuishia wapi, unakuwa mwangalifu ni nani unamchukua aweze kukusaidia kwenda kwenye destiny. Bwana asifiwe sana. Go ahead.
Amen. Na ndio maana tukiwa tunaongea kuhusu wokovu, tusiongee tu kuhusu mafanikio.
Ndio.
Tuongee kuhusu ukombozi wa mwanadamu.
Ndio.
Ukichanganya ukombozi wa mwanadamu na mafanikio ya nje,
Ndio.
saa wakati mwingine huwa vina crash. Kwa sababu wako wengi wenye mafanikio ya nje lakini wanatamani kufa.
Jesus.
Kwa hiyo ukombozi wa mwanadamu, unapoongelea kuhusu ukombozi wa mwanadamu, kuhusu wokovu, hebu weka kwanza pembeni mafanikio.
My God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa sababu ni ajabu kwamba unaweza kuwa unatafuta mafanikio unapokuja kwa Yesu, unatafuta mafanikio, lakini ukija kwa Yesu kutafuta mafanikio, anaanza kukuambia kuhusu your destiny. Anakuambia hebu weka mafanikio pembeni kwanza, let's talk about the purpose of your life.
Jesus. Come on.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Mungu ni Mungu wa ajabu. Sisi ni watu ambao tunatafuta mafanikio ya nje.
My God, my God.
Tunadiriki kusema hata wale wahubiri ambao wana mafanikio ya nje wamefanikiwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao tunaangalia mafanikio ya nje na kufikiri kwamba tunaweza tukafananisha kuwa mafanikio ya nje na wokovu. Lakini unapokuja na matatizo kwa Yesu, wakati mwingine Yesu anaweza asideal hapo hapo na matatizo yako, akadeal na destiny yako.
Jesus. Come on. Come on. Ndio. My goodness.
Hebu tuende kusoma kitabu cha Mwanzo, Samuel.
Kitabu cha Samuel.
Samuel wa kwanza, Samueli wa kwanza.
Samuel wa kwanza
Samueli wa kwanza nafikiri mstari wa 9.
sura chapter.
First Samuel chapter 9.
Okay, sura ya 9
Hallelujah.
na mstari
Na mstari wa kuanzia wa kwanza.
kuanzia wa kwanza.
Na I feel God.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Hallelujah, glory.
Usiache kushare please, usiache kushare na kuwakaribisha marafiki zako. Leo tunataka kukimbia moja kwa moja kwenye neno, tumelianza tayari, usiache kushare.
Hallelujah.
Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Glory.
Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamin, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Seroni, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Mbenyamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, Wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye.
Ndio. Mm.
Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote.
Mm.
Na punda za Kishi baba yake Sauli
Mm.
walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao.
Mm. Mm. Hapo tunaona jinsi ambavyo Sauli, mfalme wa kwanza wa Israel, alikuwa ni mtoto wa tajiri, na baba yake alikuwa amepotelewa na punda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baba yake Sauli, ambaye was a rich man, wealth man, akawa amemwambia mtoto wake Sauli kwamba aende akatafute nini? Akatafute punda.
Wao punda.
Amen. Continue, Pastor. Akatafute punda. Kwa hiyo nataka kuanzia hapa aende akatafute punda. Nataka upay attention.
Mstari kuanzia wa 4 tunaendelea.
Mm-hmm.
Naye akapita kati ya nchi ya milima.
Mm. Ndio.
Nirudie. Naye akapita kati ya nchi ya milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kisha wakapita kati ya nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwako.
Kwa hiyo tunaona walikuwa wanapita miji mbalimbali wakiwa wanatafuta wale punda wa baba yake. Aha. Mm.
Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata.
Mm. Ndio.
Mstari wa 5.
Mm.
Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya, na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiria sisi.
Mm. Mm-hmm.
Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Nimesema mwanzoni kwa nini tumesoma hili andiko. Nimesema tunapokuwa tunaingia kwenye matatizo ya aina yoyote na tukaanza kumtafuta Mungu, tunaenda kwa Mungu ili Mungu atupe majibu ya matatizo yetu.
Ndio. Ndio.
Lakini tunapokwenda kwa Mungu ili Mungu atupe majibu ya matatizo yetu, yeye Mungu akituangalia anaona shida ni destiny. Shida ni kwamba wewe hujui destiny yako.
My God.
Kwa hiyo Mungu haangalii tu matatizo ulionayo.
Jesus.
Mungu anaruhusu matatizo ulionayo ili akuongoze kwenye destiny.
Jesus.
Sauli alikuwa anakwenda kutafuta punda wa baba yake.
My God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuwa anajua kama yeye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israel. Kwa hiyo yeye alikuwa kwenye harakati za kutafuta punda wa babake.
Jesus. Ha!
Hiyo inakuonyesha kwamba hata uwezo wa punda kupotea Mungu alikuwemo ndani.
Woo, Jesus.
Ndio maana Mungu huwezi kumweka kwenye boksi.
Come on.
Mungu huwezi kuona kama hawezi kusolve matatizo yako.
Come on.
Anaweza kuwa ni author wa matatizo yako bila wewe kujua.
My God.
Anaweza kuwa ni inventor wa matatizo yako bila wewe kujua.
Man, hey, God.
Hallelujah. Kwa hiyo nataka nikukumbushe kwamba unaweza kuwa uliingia ndani ya ndoa bila kujua ndoa manake nini.
Jesus. Hey.
Unajilaumu sana, mimi si kwa nini niliingia kwenye hii ndoa, napata matatizo, nimezaa watoto, baba yao hahangaiki nao, bila kujua kama Mungu amealau ingia kwenye hiyo ndoa kwa sababu yeye Mungu anawaza kuhusu destiny yako.
My God, my God.
Many of us tuliingia kwenye ndoa bila kujua sisi ni akina nani.
Ndio.
Lakini once unapoingia kwenye ndoa na unaweza kupita mambo magumu, hapo ndipo ambapo akili yako inakwambia somewhere kutakuwa na mtumishi wa Mungu, somewhere kutakuwa na kanisa, somewhere kutakuwa na watu wanaomba, ngoja niende kwa wale wanaoomba.
Good word. Hey, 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 hey. Hey. Vikapasutaraba. Mabrasepetelia. Jesus, my God, my God.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mtumishi wa Sauli akamwambia katika mji huu kuna mtu wa Mungu, na kila anachokisema huwa hamisi, hakuna vya kumisi, anakupa vile vile ambavyo ipo.
What a word, what a word. Ndio. Katika mji huu. Ndio. Hey. Jesus.
Endelea mume wangu.
My God, my God.
I just love God.
Naweza kusema neno hapo.
I just love him. You know, guys, I just love God.
Ah!
Nampenda Yesu.
Ah! Jesus.
Hallelujah.
Glory to God.
Kuna wimbo mmoja walikuwa wanasema nampenda Yesu, Nampenda maisha yangu yote, mimi nampenda, nampenda Yesu, nampenda maisha yangu yote, mimi nampenda.
Maisha yangu maisha yangu yote.
Haleluya! Yaani kumpenda kwangu Yesu hakuna mwisho.
Hallelujah. My God, my God.
Alafu nafurahi kwa sababu ninapoendelea kumpenda siku moja nitaonana naye sura kwa sura.
Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Face to face.
Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus.
Thank you, Jesus.
Come on, Pastor. You want to say something?
Kwa hiyo unaangalia hapo habari ya Sauli, anajikuta anapita katika mazingira ambayo hajui, halafu ni punda wamepotea, punda wamepotea,
Yes. Wakapita kila mji wanamtafuta punda.
lakini wanapita kila mji kutafuta punda.
Kumbe wako under the influence.
Kumbe kila mji wanaopita, hata kama inaonekana wamepita kwa bahati mbaya au wamepita hawajui, kwa sababu miji kadhaa wamepita hawajawapata hao punda. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kama wamepoteza muda hivi.
Yes.
Kumbe sio kupoteza muda, ndio njia ya kwenda kwenye mji ambao una mtu wa Mungu. My God, my God. Mpaka hapo tu kwamba ikutie moyo. Wakati mwingine unaweza ukajiona umepita kumedondokea kwenye mikono sio yenyewe. Wakati mwingine unaweza kujiona umekaa mahali sio penyewe. Kumbe Mungu yumo, Mungu yumo. Ameruhusu litokee hilo. Linafanana limekosewa, linafanana umeanza vibaya, unafanana umekosea kabisa njia, lakini inawezekana Mungu yumo, Mungu yumo. Hebu tuendelee.
Biblia inasema kwamba Mungu ndo alikuwa Mungu wa Israel.
Jesus, good word, good word. Huh?
Kwa hiyo Waisraeli mfalme wao alikuwa ni Mungu. Lakini ikafikia kipindi wakataka kuwa kama wengine.
Jesus.
Kwa hiyo walipokuwa wametaka kuwa kama wengine,
Huh?
wakaenda kumwambia Samueli. Samueli akaenda kuomba. Bwana akasema kwamba waambie, mbona mimi ni mfalme wao. Lakini wale wakamwambia Samueli, sisi tunataka kuwa kama mataifa mengine. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unamjua Yesu. Amekupa wokovu kabla hujaolewa.
Come on.
Wewe ni msichana unanisikiliza sasa hivi.
Come on.
Mungu amekupa wokovu. Alafu unafikia sehemu unataka kuolewa na anybody. Kwa sababu kila mtu ameolewa.
Jesus.
Eh?
My God.
You wanna be like everybody.
My God, my God, my God.
Wana wa Israeli wakasema, sisi tunataka kama mataifa mengine. Eh?
Jesus.
Walikuwa hawalipi tax, Pastor Donis.
Ndio.
Walikuwa wanatoa tithe and offering.
Ndio.
Lakini walikuwa hawajui kama Mungu alikuwa anajua zaidi ya wale wanavyojua. Alafu watoto wao walikuwa hawapeleki kwenda vitani.
Jesus. Jesus.
Ukitaka kuwa kama mataifa mengine lazima ulipe tax. Alafu watoto wako lazima waende vitani.
Whoo. My God.
Alafu watoto wenu lazima wafe vitani.
Yesu tusaidie.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anawaambia, why are you doing that? Mimi ni Mungu wenu. Mimi ni sisi tunataka kuwa kama watu wengine. Basi Mungu akasema, akamwambia Samuel, sasa wewe utamwanoint Saul.
Jesus.
Kwa hiyo kupotea kwa wale punda wale, Mungu alikuwa ndani.
My God.
Mungu alishaiangalia Israeli akaona yule atakuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Na huyu mfalme wa kwanza wa Israeli atawafundisha kitu wa Israeli. Pale unapokuwa unataka kitu ambacho Mungu hajakupa.
Jesus.
Pale ambacho unaking'ang'ania na kukiembrace kitu ambacho Mungu hajakupa.
Jesus. Jesus.
Basi Mungu hakushindwa kumfanya Daudi kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli.
My God.
Lakini aliamua kumfanya Sauli kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli.
I like that right there. That's good.
Kwa sababu alikuwa na plan.
My goodness.
Mungu ana plan ya matatizo yako.
Jesus.
Anajua atakutoa vipi.
Jesus.
Na kuna matatizo mengine tunajiingiza wenyewe, lakini still ana nguvu ya kukutoa.
Jesus. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu anaangalia destiny yako.
Hey, Jesus.
Anaangalia kwa nini ulizaliwa duniani, kwa nini upo duniani.
My God.
Amen. Amen.
Hallelujah.
So let's continue to read the word of God.
Jesus. Tunakwenda mstari wa 6. Mstari wa 7.
Mm-hmm.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani?
Mm-hmm. Aha.
Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, Wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu.
Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuna nini sisi?
Mm-hmm.
Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha.
Mm-hmm.
Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu.
Mm-hmm. Mara nyingi tunamfuata Mungu au tunawafuata watumishi wa Mungu, hatuwazi kutoa sadaka.
Kabisa.
Na sifundishi kuhusu sadaka. Huyu tu ameongea, amesema sasa tunapoenda kumuona yule mtu wa Mungu, tutampa nini?
That's a good word. Good word. Good word.
Unaona exchanging hapo. Tutampa nini? Huyu anasema kwamba nina shekeli kadhaa, tutampa mtu wa Mungu ili atuonyeshe njia.
Mm-hmm. Ndio.
Unaweza kuendelea?
Yeah. Mstari wa 9. Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya, twende kwa mwonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji.
Hallelujah.
Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vema, haya twende, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule uliokuwamo mtu wa Mungu.
Ndio.
Hata walipokwea kwenda mjini, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji.
Yes.
Wakawaambia, je, muonaji yuko?
Mm.
Nao wakawajibu wakasema, yuko, tazama yuko huko mbele yako.
Mm.
Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu.
Mm. Continue, Baba.
Mkiingia mjini tu, mara mtamuona kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula.
Mm.
Maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja.
Aha. Walikuwa wanawaheshimu watumishi wa Mungu.
Jesus, Jesus,
Hallelujah. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua destiny zao ziko katika midomo ya watumishi wa Mungu.
my God, nunu.
Kwa hiyo watu wengi siku hizi tunatembea na laana kwa sababu tumewadharau watumishi wa Mungu wanaotembea na kanda mbili.
Mungu tusaidie, Mungu tusaidie,
Tukawaheshimu watumishi wa Mungu wanaotembea na Mercedes Benz hata kama wanatumia uchawi.
Mungu tusaidie,
Kwa hiyo Mungu atusaidie, atupe macho ya kiroho.
Mungu tusaidie.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba hawakula mpaka huyo mtumishi wa Mungu afanye nini?
Amekula kwanza,
Let's continue, Pastor Donis.
na urudie mstari uweze kueleweka.
Ndio.
Mkiingia mjini tu, mara mtamuona kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula.
Mhm. Mhm.
Maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anaibarikia dhabihu.
Mhm.
Kisha hao watu walioalikwa hula. Basi kweeni sasa, maana wakati huu ndio mtakapomuona.
Mhm.
Timing hiyo. Nao wakakwea kwenda mjini. Nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu.
Mm. Mm.
Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea.
Hey! Hey!
My God, my God, my God.
Hallelujah!
Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajakwenda kumwona.
Jesus! Kwa hiyo tunaona ya kwamba Sauli alikuwa anatembea kwenda kutafuta punda wa baba yake.
Jesus. Jesus.
Alipokuwa anatembea anatembea anatembea, akafikia sehemu ya kuwaona wale punda. Alipofikia sehemu ambayo kuwaona wale punda, akamwambia mwenzie kwamba nafikiri turudi tu nyumbani, kwa sababu baba ataanza kuwa na wasiwasi, sio na punda tena, ataanza kuwa na wasiwasi na sisi.
Mm-hmm.
Yule aliyekuwa naye akamwambia, lakini kwenye mji huu tuliopo sasa hivi, huu mji tuliopo kuna mwonaji ambaye anaona vitu na huwa hakosei.
Mm.
Kwa hiyo wakaamua kwenda kwa yule mwonaji. Walipokuwa wameenda kwa yule mwonaji, Biblia inasema ya kwamba mwonaji alikuwa anaitwa Samueli.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa Amemwonyesha Samueli kama Sauli anakuja siku moja kabla.
Kuhusu Sauli siku moja kabla. Patamu.
Unapokuwa umeingia kwenye matatizo ndani ya ndoa yako, kama nilivyosema, wengi tunaingia kwenye ndoa bila kujua ndoa ni nini.
Hey! Hey! My God. Jesus.
Wengi tunaingia kwenye ndoa bila kumjua mume wako wala mke wako.
Jesus.
Kwa hiyo kuna vitu vinaanza kuanza ndani ya ndoa, na inaweza isiwe matatizo wakati mwingine, kwa sababu mnakuwa hamfahamiani au hamjafahamiana bado.
Ndio.
Kwa hiyo mnapishana kwenye mitazamo, lakini ukae ukijua ya kwamba mnapopishana kwenye mitazamo, situation yoyote, sio tu ndoa, hata unapopishana na watu wengine kwenye mitazamo, ikiwa kwenye mji wako, ikiwa kwenye familia yako, mara nyingi ile mitazamo inakuwa inakupeleka kwenye destiny yako.
Ndio. Ndio.
Amen. Ninafundisha hii by experience, sio tu kwa kusoma.
Ndio.
Hapa ninaona Biblia inasema ya kwamba huyu Sauli alikuwa anaenda kutafuta punda wa baba yake, lakini alipofika kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu hakuanza kuongelea punda wako wapi.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu alianza kumwambia yeye ni nani. Hallelujah, somebody.
Woo!
Matatizo ulionayo yatakuintroduce, yatakutambulisha uko duniani kwa ajili gani.
Hey!
Ndoa ulioingia ambayo unaona unateseka itakupeleka ujijue wewe ni nani.
Hey, come on, come on, come on, come on. Come on. Kesupa brasia manda baba.
Hallelujah. Kwa hiyo alikwenda kwa muonaji kwenda kuambiwa punda yuko wapi, lakini muonaji alipomwangalia hakuona punda wala kuwaza punda.
Jesus. My God. Wala kuwaza punda. Hey, hey.
Muonaji alipomwangalia alianza kumwambia yeye ni nani na anapaswa kufanya nini, alafu baadaye ndo punda wako wapi.
Jesus. My Jesus. My Jesus.
Tunapokwenda kwa Yesu tunapeleka matatizo yetu, tunapeleka shida zetu, tunapeleka magonjwa yetu, lakini Mungu anaona zaidi ya magonjwa.
Woo! Glory to God. Mm. Mm. Jesus.
Mungu anaona zaidi ya matatizo yako.
Jesus.
Mungu anaona zaidi ya kutofautiana kwako wewe kwenye ndoa yako.
Jesus.
Shida iko wapi?
Jesus.
Uliingia vibaya, uliingia kwa mume ambaye maybe hakuwa wako, labda Mungu alikuonya, lakini Mungu anaweza sihangaike sana na hayo.
Jesus.
Mungu anataka kukujulisha wewe ni nani na uishije katika hiyo ndoa, ili uweze kufika pale ambapo mimi Mungu nataka ufike, ili uweze kufanya kusudi nililokuitia duniani. Actually hiyo ndoa itafanyika kama msumeno, lakini kazi yangu utaifanya.
Hallelujah. Hey, Jesus.
Hallelujah. Mara nyingi tunafikiri Mungu anapenda kutuweka sehemu yenye raha.
Hallelujah.
Ndio maana naogopa mafundisho yanayosema tu Mungu anatupenda, Mungu anatupenda. Hatuonyeshi kama Mungu anatuchapa.
Mm. Mm.
Hatuonyeshi kama Mungu ataturekebisha.
Mm.
Kwa hiyo tuna wrong perspective of God, especially this generation.
Mm. My God, my God, my God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unawezaje kutofautisha maji machungu na matamu?
Jesus.
Unawezaje Biblia inasema tokeni katikati yao.
Ndio.
Halafu mwingine anasema wewe ichukie dhambi lakini yule mtu mpende. Unawezaje kuishi na nyoka? Ngoja huko nisiende, nitawachanganya.
Mm.
Mwenye sumu ukasema nitatoa tu sumu lakini nitabaki na nyoka.
Ndio.
Ile nyoka ile sumu ita develop tena.
Ndio.
Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Kwa hiyo hebu tuwe real. Let us be real. Tuache mambo ya hii mambo ya kusema sijui unajua wokovu is a real thing. God is real.
Jesus. Jesus.
God is real. Tunaokoka kwa imani, lakini imani is real. Imani ni kujua na kuona things ambazo hazijatokea, lakini hivyo vitu vipo.
Ndio. My God.
Hivyo vitu vipo.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba shida uliyokuwa nayo iko inakupeleka pale ambapo Mungu anataka ukae.
My goodness.
Iko inakupeleka kwenye destiny yako. Ndio maana hatupitii maisha the same.
Ndio.
Majaribu yangu mimi yanaweza kuwa sio majaribu yako wewe.
Ndio.
Shida zangu mimi zinaweza kuwa sio shida zako wewe.
Kweli kabisa.
Addiction zangu mimi zinaweza kuwa sio addiction zako wewe.
Kweli kabisa.
Inatokana na Mungu ananipeleka wapi.
Kweli kabisa.
Na pale ulipozaliwia Mungu alikuwa na makusudi. Kuna wengine unatamani ungezaliwa Ulaya.
Jesus. Jesus.
Yaani mimi ningezaliwa Ulaya ningeweza kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Ndio.
Mshukuru Mungu hapo ulipozaliwa.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mshukuru Mungu hivyo ulivyokuwa raised. Kwa sababu Mungu ana purpose ya maisha yako.
Jesus. Glory to God.
Mshukuru Mungu huyo mume aliyekuoa wa aina hiyo hiyo.
Kwa sababu ungeolewa na mume ambaye angekupa kila kitu, usingekuwa unamcha Mungu.
Jesus. My God, my God, my God.
Narudia tena, ungeolewa na mwanaume ambaye anakupa kila kitu, usingemcha Mungu.
Ni kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ungeolewa na mwanaume anayekupa kila kitu, ungekuwa unadharau. Manake hata hapo una kitu lakini unadharau.
Jesus. Jesus, my God. Jesus.
Kwa hiyo hebu twende tuwe real. Unajua si wanadamu tunaishi kwa kukava sana. Eh? Unaweza kuwa ni maskini wa kutupa kwenye Facebook, unajua wewe ni tajiri sana. Kumbe magari yako yote yaliyo kwenye Facebook una rent.
Jesus.
You don't own a car.
My God.
Una rent magari.
Hey, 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 hey.
Lakini huku nje unaonyesha watu, let's be real today.
Jesus.
Kwa hiyo Biblia inasema, Pastor Donis, kwa hiyo akawa ameenda kwa yule nabii.
Ndio.
Alafu yule nabii akawa Bwana alimwambia jana yake kwamba Sauli atakuja. Endelea, Pastor Donis.
Sa, nataka kusema kitu kabla hujaendelea.
You can say something, Pastor.
Hallelujah.
Glory.
My God, my God.
Glory to God.
Yawezekana yamkini umepita katika njia imesongwa sana. Kama tulivyosoma hii habari, Sauli anapita mji kwa mji kwa sababu anatafuta punda waliopotea. Anatafuta punda waliopotea. Maana yake alichokuwa nakijua ni punda na maisha ambayo alikuwa nayo. Kumbe kuna kingine zaidi ya hicho. Katika kuwatafuta punda waliopotea, anatumbukia mahali ambapo hakutegemea atatumbukia. Kumbe Mungu amemuongoza kwamba tatizo la punda kupotea, kwamba tatizo la shida yako, kwamba matatizo unayoyapitia, kwamba shida unazozipitia zitakuongoza, zitakupeleka mahali ambapo Bwana atataka ukutane na mtumishi wa Mungu.
Zinakupe.
These are godly connections. Hizi ni muungano wa kimungu. Kumbe unakwenda mahali ambapo unakwenda kukutana na jawabu la maisha yako kupitia hayo matatizo leo, na kuombea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Matatizo ulionayo, hata kama sio ya ndoa, hata kama ni biashara, kwa jina la Yesu ukakutane na Mungu, kwa jina la Yesu ukakutane na msaada wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus. Ndio. Kwa damu ya Yesu. Glory to God. Kwa jina la Yesu.
Usikate tamaa, songa mbele, tembea na Mungu, muheshimu Mungu, mpende Mungu, mfuate Mungu.
Yes, Lord. Hallelujah. Glory. Marabus. Aramando. Oriande.
Mungu ana jawabu la shida zako kwa jina la Yesu Kristo.
Yendelebo.
My God, my God.
Wakati mwingine kuna watoto wengine wamezaliwa na wamama ambao ni wachawi.
Jesus.
Kwa hiyo mtoto anakuwa anatembea, labda mama yake alifariki na anajua wanamwambia jinsi ambavyo mama yao aliwachezea.
Good word. Ndio.
Kwa hiyo anasema hivi, kwa nini mimi nilizaliwa na mama ambaye ni mchawi?
Ooh. Ooh. My God.
Mwingine alizaliwa na mwanamke ambaye ni prostitute, malaya.
Jesus.
Kwa hiyo wako 6 7, lakini kila mtu na babake. Kwa hiyo hata katika ndugu hawapendani.
Ooh. My God.
Kwa nini? Kwa sababu kila mtoto na baba yake.
Ndio.
Mtoto anasema kwa nini mimi nilizaliwa na this kind of mama?
Jesus. Jesus.
Mwingine ni yatima, alifiwa na baba na mama, anajiuliza kwa nini mimi Mungu aliamua kuua babangu na mamangu.
Ndio.
Lakini nimejifunza leo, Pastor Donis, katika kutafakari na hili neno ambalo Bwana amenipa, katika kila jambo kuna makusudi, hata mabaya kwa siku za ubaya.
Ndio. Ndio. Sio ubaya. Ndio.
Tunavyomfuata Mungu na kumjua Mungu is not the same.
Come on. Ndio kabisa.
Tunapomwamini Mungu na kumpenda Mungu is not the same.
Ndio.
We differ.
Jesus.
Na kwa sababu we differ, hata Mungu anapokuwa anatutumia, anatutumia tofauti.
Come on. My God, my God. Glory to God.
Na ndio maana kwenye mwili wa Kristo, kwenye Wakristo kuna mambo mengi sana yamegawanyika gawanyika.
Jesus.
Kwa sababu unapomkuta mtu ambaye amesoma ana PhD, anajaribu kuwafundisha watoto wa chekechea mambo ya PhD, hapo hawataelewana kwa sababu ya grades walizonazo.
Come on. Come on, watch out now. Good word. Good word, good word. Hey! Jesus. Hapo sasa. Patamu hapo no. My goodness.
Mtu ambaye ana masters ya business akienda kumfundisha mtoto wa elementary vitu ambavyo yeye amefundishwa wakati yuko kwenye darasa la masters, wale watoto hawataelewa.
Ndio. Jesus. Jesus.
Kwa hiyo kutakuwa hali ya lugha ya kutokuelewana, terms hazielewani, capacity ya kuconceive ni tofauti.
My God. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna process inabidi mtu apite, apite, apite aweze kuconceive the things ambazo huyu mwingine amepokea kwenye masters.
Jesus. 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 Good word, good word.
Kwa hiyo hata katika mwili wa Kristo, in the spiritual realm, kuna wengine wana masters, kuna wengine wana degree, kuna wengine wako high school, kuna wengine ni level elementary.
Hallelujah, hallelujah. Hey. Sokatala baba marobo yobo. Hey, hallelujah. My God.
Tunapokuwa tunakuja kanisani na kuanza kuongea mambo ya ulimwengu wa roho, kuna wengine wanatoka kapa,
Jesus. Come on, mama. Come on, mama. Ndio. Jesus. Glory to God. Mungu tusaidie.
kuna wengine wanatoka hawaelewi.
Jesus. Ndio.
Kwa hiyo Mungu anapokuwa anaongea au Mungu anapokuwa anafanya vitu au Mungu anaporuhusu magumu, ni hivyo hivyo Pastor Donis, ni hivyo hivyo.
Hey, hey, hey. Ndio. Jesus. Come on.
Unaweza kuwa wewe unajiona kama ni mtoto wa chekechea, kumbe Mungu anakuona high schooler.
Jesus.
Kwa hiyo anakupa majaribu ya high schoolers, wewe mind yako iko kwenye elementary.
Jesus. My God, my God, my God, my. It's about destiny.
It's about destiny.
Jesus. Umeitwa kuwa nani?
It's about destiny. Umeitwa kuwa nani?
Mungu anakuandaa uwe nani?
Unaendelea tu kuwa bebe. Mungu anasema wewe lazima utoke kwenye utoto uingie kwenye ujana, kwa sababu hauna muda mrefu wa kuishi duniani.
Jesus. My God. My God. Kwa jina la Yesu.
Sina muda wa kukupotezea.
Good word. My good.
Hallelujah. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu akawa amemwambia Samueli kwamba Sauli anakuja siku moja kabla.
Hallelujah. Jesus. Ndio. My Jesus.
Tuendelee Pastor Donis, and then I will let you continue.
Jesus. Woo. Good word, good word.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mstari wa 16.
Mstari wa 16. Kesho. Hebu tuanzie wa 15. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini.
Ndio.
Huyu ni Mungu anamwambia Samueli.
Aha. Ndio.
Jesus. Nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti.
Aha. Aha.
Maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikia.
Yeye analia,
Jesus.
punda wa babangu tumewatafuta tuwaoni, tumesikia kwenye huu mji kuna muonaji, kuna nabii anakwenda pale pasta kutaka punda wake wa baba yake.
Yes, God. Mungu tusaidie. Ndio. Ndio, ndio.
Mungu anaongea na yule nabii, anasema kesho atakuja mtu anaitwa Sauli.
Ndio, mama, sitaki kukatiza. Sitaki kukatiza, nataka niseme kitu hapo. Naomba nisikukatize.
Okay, sema.
Nashukuru sana. Hakuna kitu ambacho mama kinawasumbua watu wengi sana. Akishateseka, mama, tumesoma Sauli alikuwa amemwambia yule mfanyakazi, turudi.
Warudi nyumbani.
Hakuna kitu kinasumbuka, wanafika mwisho wa mambo, umechoka.
Alafu nataka kurudi ulikotoka.
Unasema hii ndoa sitaki tena. Unasema sitaki kuzaa tena na huyu bwana. Unajiambia sitaki tena, umechoka, una huzuni, una masikitiko. Yawezekana ni kazi, yawezekana ni maisha, yawezekana ni nchi unayoishi umekata tamaa, yawezekana ni magonjwa umekata tamaa, unasema mimi basi tena. Sauli anamwambia mfanyakazi turudi tu, hakuna cha hamna cha, hatuwezi kupata, amekata tamaa. Hapo ulipo usikate tamaa. Pale katika ule mji ambao Sauli alikuwa amekata tamaa, anataka kurudi, kumbe ni mji huo huo muujiza wake ulikuwepo. Yamkini hapo unapotaka kukata tamaa ndipo Bwana anapotaka kukuintroduce kwa mtumishi wa Mungu. Fungua macho yako na kuombea kwa jina la Yesu. Macho yako yafunguke kwa jina la Yesu. Masikio yako yafunguke kwa jina la Yesu. Umsikie Bwana akizungumza, umuone muonaji ambaye Bwana anamleta kwenye maisha yako ili apate kukuonesha njia, apate kukujulisha kwa nini ulizaliwa duniani. Kwa jina la Yesu usichoke, kwa jina la Yesu usikate tamaa, kwa jina la Yesu tembea na Mungu, kwa jina la Yesu simama na Mungu, kwa jina la Yesu mshikilie Mungu, usikate tamaa.
Yes. Yes.
Hapo hapo ulipo kwenye huo uchungu, hapo unapolia kwenye huo uchungu, mambo yanakuzidia, ndipo Bwana anataka kuzungumza na wewe.
Jesus. Hallelujah.
Yuko mtumishi wa Mungu mahali, mpe sikio lako.
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Go ahead mama. Hallelujah.
Unajua mara nyingi huwa tunawasemaga watu wakipata shida kwenye ndoa zao.
Jesus.
Na nitatulia hapo vizuri.
Jesus.
Mara nyingi huwa tunawasengenyaga watu tukisikia ndoa ya mtu imepata shida.
Kweli kabisa.
Na tunadiriki hata kuweka ndoa zao kwenye Facebook
Mungu wangu.
na kuwasema watu wengine ndoa zao. Hata kama ya kwako wewe hamlali chumba kimoja, hauianiki ya kwako.
Jesus. Hey, my God. Hey.
Utaonyesha ya kwako iko salama, lakini ya fulani inakufa.
Jesus. Mungu tusaidie. Jesus.
Vita vya ndoa ni vita vya destiny.
Hey. My God, my God.
Kitu chochote ambacho inabidi kufanya kiapo kinahusiana na destiny yako.
Come on, mama. Jesus.
Tusiwe na mchezo wa kuwapigilia watu msalabani ambao wametoka kwenye ndoa zao.
Jesus. Mungu wangu, Mungu wangu.
Eti kwa sababu wewe umeweza kuvumilia ya kwako, unafikiri na mwingine anaweza.
Jesus. Jesus.
Destiny za watu ni hatari.
Mungu we.
Mungu anaweza kaua mume ili mke amalize destiny aliyomwitia.
Hey, my God.
Kwa sababu Mungu anaangalia nani ana faida.
Hey, Jesus, come on.
Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu bwana, tusichezeane.
God. Jesus. Mungu tusaidie.
Mungu mwenyewe ana tabia ya kuangalia wapi anapata faida.
Kwa jina la Yesu. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo nataka kusema ni hiki, kuna destiny ndani ya mateso ya ndoa yako.
Ndio. Jesus.
Kuna mambo Mungu ataanza kukufunulia.
My God, my God.
Na tuache kuwasema watu ambao wanateseka kwenye ndoa zao,
My Jesus.
kwa sababu hatujui destiny zao.
Jesus.
Ndani ya ndoa zetu tunapitaga mambo magumu ambayo hatuyasemi.
Ndio.
Ndani ya ndoa zetu tunapitaga uchungu ambao hatuusemi.
Ndio.
Wakati mwingine tunaishi ndani ya ndoa zetu kwa sababu tu ya watoto.
Jesus, come on. Kweli kabisa.
Kuna wengine ndani ya ndoa anaishi tu kwa sababu ya watoto.
Kweli kabisa.
Na akisikia mwingine ametoka kwenye ndoa yake, anaanza kumsengenya,
Jesus.
anaanza kumsema.
Jesus.
Wewe hujui mwenzio anapitia nini.
Ndio.
Tumewahi kusikia cases ambazo mke mpaka anakatwa katwa kidogo kidogo. Yaani mume akasirika anamchuna chuna na kisu.
Jesus. My God, my God.
Na kwa sababu mila zetu sisi za Kiafrika, at least kule ambako mimi nimetoka, mwanamke ndio huwa anafundwa, mwanaume afundwi.
Tulia sasa vizuri hapo, patamu sana hapo.
Mwanamke ndio huwa anafundwa, mwanamke ndio anafundishwa uvumilivu, mwanaume afundishwi uvumilivu.
Jesus. Tulia hapo vizuri sana. Tulia, tulia. Tulia hapo mama, ukimaliza na mimi niseme neno, endelea. Jesus.
Mpaka naogopa kwa sababu sasa nakanyaga kwenye mambo ya mila na desturi, na mnajua mnaweza mkanila nyama.
Jesus. Naomba na mimi nitasema my God, my God, my God, my God.
Kwa hiyo tunashinda kuwa train watoto wetu wa kike.
Hey! Jesus.
Mume akifanya hivi wewe fanya hivi, akibinuka hivi wewe binuka hivi, akifanya hivi afanye hivi.
Jesus. Jesus. Jesus.
Ukifungua Facebook leo ni mafundisho wanawake, wanawake, wanawake fanya hivi, wanawake fanya hivi, wanawake fanya hivi.
Jesus.
Nani atafundisha wanaume fanyeni hivi?
Ndio. Au wanaume msifanye hivi.
Na wamefikia wanaume kiasi ambacho hawafundishiki. Ukiangalia Facebook ukifundisha ndoa, wanawake wamejaa.
Come on. Come on.
Manake wao wanaume hawana shida.
Come on mama. Hata ukiangalia wanaotuangalia sasa hivi, mlioko Facebook wengi hapa ni wanawake.
Wanaume wao hawana shida. Kwa nini?
Jesus mama.
Kwa sababu wanaume wao wanaachilia tu.
My God, my God.
Sisi wanawake unapokea, alafu unazaa, alafu kazi kwako.
My God. My God, my God. Mungu atusaidie wanaume.
Mwanamke ametunzwa kwa ajili ya kunature.
Good work. Usiache kushare.
Mwanaume amewekwa kwa ajili ya kuprovide.
Usiache kushare, usiache kushare.
Kwa hiyo hauwezi kunature bila mtu kuprovide.
Oh, Jesus.
Na ndio maana generation yetu sasa hivi ina shida.
Ibrahim.
Kwa sababu wengi wanaishi na mama lakini hawaishi na baba.
Mama. Jesus. Hey! Ha, ha, ha. Mungu tusaidie.
Wengi tunaishi na mama lakini hatuishi na baba.
Come on, come on, come on.
Baba anakuwa tu anaitwa baba lakini haparticipate kwenye maisha ya watoto.
Ndio.
Alafu tunategemea kwamba watoto wa sasa hivi watakuwa kama watoto wa zamani.
Jesus.
Hawawezi kuwa kama watoto wa zamani, kwa sababu wababa siku hizi wana mentality tofauti.
Jesus. My God. Jesus, my God.
Wababa siku hizi wana mentality ya kutanua, sio kwa ajili ya kuprovide kwa ajili ya nyumba yake.
Hey! My God. My God, my God, my God, my God.
Wababa wa siku hizi wana mentality ya raha. Wababa wa siku hizi wana mentality ya kustarehe.
Jesus. Mungu tusaidie. Come on mama.
Kwa hiyo hawazi sana, anatakiwa kutoka kazini aende nyumbani kusaidia watoto homework.
Jesus. Ndio. Jesus.
Anachowaza yeye atoke kazini aende baa kupata starehe.
Woo! My God, my God, my God, my God, my God. Mungu tusaidie sana.
Huku mke wake anafundwa, we vumilia tu, kaa tu nyumbani umsubiri mume atakija saa 8 saa 9.
Hey! Jesus. Come on.
Nani atamwambia yule mume saa 8 sio vizuri kurudi?
Come on, mama. Come on. Hey, Jesus. Jesus. Halafu wengine hakuna hataki hata kuwa na mshauri. Jesus.
Nani atamwambia kwamba mwanaume unachokifanya is not right?
Ndio, my God.
Maanake tunaishi kwenye generation ambayo hatuwezi kuambiana wala kutiana moyo.
Jesus. Jesus.
Lazima nikudanganye kwanza, alafu nikisha kudanganya nimekulegeza, ndio nikwambie ukweli.
Jesus. Mungu wangu, Mungu wangu. Kwa hiyo uongo ni mwingi sana.
Kwa hiyo tunaishi maisha ambayo we train wanawake wavumilie magumu.
Jesus.
We don't train wanaume wahandle vipi wanawake.
Jesus. Ndio.
Kwa hiyo utakuta mama anahangaika school, shule ni yeye, homework za watoto ni yeye,
Ndio. Kwenda kazini.
kwenda kazi ni yeye.
Ndio.
Baadaye oh, wanawake wa siku hizi, unajua wanawake wa siku hizi hawasikilizi waume zao. Wewe ambao unataka kusikilizwa unafanya nini hapo nyumbani?
Jesus.
Wewe unayetaka kusikilizwa, ambao unajiita kichwa cha nyumba, una accomplish nini?
Jesus.
Eh? Jamani, hauwezi kupata heshima ambayo hujai earn.
Woo! My God.
Heshima lazima we earn.
My God, my God, my God.
Hauwezi kumtreat mke wako vyovyote unataka kumtreat, unategemea heshima yake, kwa sababu mila zetu lazima tuheshimiane.
Yeah, Jesus. Mungu tusaidie. My goodness. Jesus.
What is that?
My God, my God, my God, my God.
Anyway, matatizo ndani ya ndoa zetu yanatupeleka kwenye destiny. Kwa hiyo tunaona ya kwamba
Nataka kusema kitu, sijui naweza nikasema.
yeah, I can say.
Naweza nikasema. Jamani, Mungu atusaidie sana. Wanawake tunahangaika, wazazi tunahangaika kuwafundisha watoto wetu wa kike kuwaandaa na ndoa. Hata tunafika mahali fulani, binti anapokaribia kuolewa anafundwa, anafundwa, anafundishwa, anafundishwa, lakini huwaoni wanaume wanafundwa, huoni wanaume tunahangaika kuwafunda. Wazazi wakati mwingine tunajisahau kuwafundisha vijana wetu kujiandaa na kuoa na namna ya kumuhendo mwanamke. Unapoingia ndani ya ndoa, binti amefundishwa mengi namna ya kumuhendo mwanamume, mwanamume hajafundishwa namna ya kumuhendo mwanamke, anapisha tu fulani ya juu juu.
Mara nyingi mtoto wa kiume anafata baba yake alivyokuwa anaishi pale nyumbani.
Jesus.
Kwa hiyo mtoto wa kiume akioa, nisikize Pastor Donis, mtoto wa kiume akioa akileta mke, upande wa mwanaume wana expect a lot kutoka kwa yule mtoto wa kike.
Ndiyo. Mungu wangu, Mungu wangu. Ndiyo. Jesus.
Sijui naeleweka?
Ndiyo.
Upande wa mwanaume,
Ndiyo.
mama mkwe na mtoto wake wa kiume wana expect a lot kutoka kwa yule mtoto anayeolewa.
Wanamtegemea sana huyo binti. Ndiyo, ndiyo.
Na yule mtoto amefundwa, lakini yeye hajamfunda mtoto wake wa kiume.
Ndiyo. Mtoto wake wa kiume. My goodness.
Kwa hiyo yule mtoto wa kike haruhusiwi kutoka nje ya ndoa, lakini mtoto wake yeye anaruhusiwa kutoka nje ya ndoa. Na akitoka nje ya ndoa ataficha, atakava ujinga wa mtoto wake.
Yesu, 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 Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu.
Lakini mtoto wa kike lazima awe amekuja amefundwa.
Yesu. Yesu, Yesu wangu, Yesu wangu. My God, my God, my God. Woo!
Kwa hiyo mtoto wa mwenzio ndio hana adabu, lakini mtoto wako anaoishi baa ni wa kwako.
Jesus. Mtoto mwenzio hana adabu, lakini mtoto wako wa kiume anayelala nje ndio yuko sawa.
Aha. Na ambaye amekuja kukuambia kama mama, nimezaa mtoto nje, lakini usimwambie mke wangu, ndio ana adabu.
Hey! My Jesus, Jesus.
Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatokea katika ndoa zetu
Woo! Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie.
ambavyo vinawafanya wamama na wenyewe waishi kama wanaume.
Jesus, Jesus, Jesus. Come on, mama.
Alafu tunashangaa.
Come on, mama.
This is another generation.
Oh, my God, my God, my God.
Hauwezi kumweka mke wako chini ya fiti zako.
Ndio, Jesus.
Utamkanyaga kanyaga siku lazima ni I'm tired.
Enough is enough.
Enough is enough.
Can't do no more. Hey.
Lakini let's go to
Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Come on, mama, come on. Jesus, good stuff, good stuff.
the purpose of your life.
Mama, can we read a few comments here?
Yes, Pastor.
Hebu tuangalie comments kidogo hapo. Si mnasikia habari hiyo jamani?
Okay, okay.
Jesus. Jesus.
Okay.
Tuangalie comment hapa jamani. Haya yana make sense lakini? Yana make sense? Hebu tuwasikilize kidogo.
Blessed Dina, Mungu akubariki sana Dina. Unasema this is deep. Mungu akubariki sana. Egidi anasema it's so sad. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. My God, my God. Listen, endelea.
Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba kwa sababu sisi wamama tumewekwa kwenye sehemu ambayo na Mungu na wanadamu kufanya a lot. So listen to me kina mama. Nimeshaongea kuhusu kina baba, ngoja niongee sasa kina mama. Sisi wakina mama Mungu ana expect a lot from us. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Yesu alipokuwa anapashwa kuja duniani alipitia kwenye tumbo la mwanamke,
Ndio. Ndio.
na hilo tumbo la mwanamke lilikuwa ni bikira.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu kupitia Roho Mtakatifu akamwatamia Mariamu, Mariamu akaconceive, akapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ni kweli. Ndio.
Mungu akaalau Joseph ambaye alikuwa ni mchumba wa Miriamu, Yusufu, kuweza kumraise Yesu.
Ndio.
Unaweza ukaona kwamba mama alikuwa na pati kubwa ya kunecha ujauzito, wa kunecha siri aliyopewa, kwa sababu wakati anaambiwa kwamba utamzaa Yesu, hakuwa na mume, hakuwa na mchumba wake pale, lakini kuna siri alipewa kuhusu ujauzito wake.
Ndio. Ndio. Jesus. Ndio.
Kuna siri ambazo Mungu anawaambiaga wanawake
My God.
ambazo mwanaume ni vigumu sana kuzijua, kwa sababu ndivyo jinsi Mungu ambavyo ametuumba.
Jesus.
Kwanza tuko easy kujenga na tuko easy kubomoa.
My God.
Ndio maana unaona makanisa mengi yamejaa wanawake,
Jesus.
kwa sababu Mungu anaweza akaoperate ndani ya wanawake, na not only tu Mungu, hata shetani. Wanawake wengi ukienda kwenye mikutano ya Injili au makanisani, wanawake wengi wanaanguka na mapepo,
Mungu, Mungu wangu.
kwa sababu Mungu anataka kuishi ndani ya wanawake na mapepo, na shetani anataka kuweka base kwa wanawake, kwa sababu sisi wanawake we have a connection with God ambayo siwezi kuielezea.
Ni kweli. Mungu unasema kweli. Ni kweli kabisa. My God, my God, my God, my God.
Sisi wanawake we have a connection with the kids ambayo huwezi kuelezea.
This is deep. Good stuff, my God. Mungu wangu Nnunu. Kweli kabisa.
Mtoto anaweza akaja akamwambia mama, I want to talk to you. Baba yupo?
Come on.
Hayupo. Okay, mama, I really want to talk to you, lakini I don't want this hii baba kujua.
Baba ajue ni kweli kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu ana feel connection na mtoto.
Hey, Jesus.
So let me talk about wanawake sasa.
Ha!
Sisi wanawake wa this generation, kitu kimoja ambacho hatujakikumbatia, hatujamkumbatia Mungu.
Jesus. Ha! Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Tumewakumbatia wanaume zaidi ya Mungu.
Jesus. Jesus.
Na kwa sababu tumewakumbatia wanaume zaidi ya Mungu, wanaume ni miungu yetu. Kwa hiyo mwanaume akigeuka, una run crazy.
Yesu wangu. Yesu wangu. Yesu wangu. My God, my God, my God, my God. My God, my God, my God.
Na ili mwanadamu awe mwanadamu ambaye sio Mungu, mara kwa mara huwa anageuka geuka.
Ndio. Jesus. Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumetoka kwenye position yetu ya kuomba. We don't pray.
Yesu wangu.
Tunashinda mall.
Ndio.
Mwanamke wa miaka 50 anataka awe kama mwanamke wa miaka 25.
Ndio. Imagine.
Anataka avae kama mwanamke wa miaka 25.
Imagine.
Anataka aakti kama mwanamke wa miaka 25.
Jesus. Waombaji wako wapi?
Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba wako wapi wanawake waombaji wawaombee watoto wao,
My God. Hey! Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu.
generation haiombewi, na kwa sababu haiombewi, na yenyewe inazaa kizazi kisichoomba, na kizazi kinachofuata hakiombi.
Yes. Yes. Yesu.
Kwa hiyo wanaume watakuwaje?
Yesu wangu.
Wanaume wetu, waume zetu wanakuwa wamechanganyikiwa, hakuna anayeomba.
Yesu wangu. Mungu wangu, Mungu wangu.
Sasa hivi ni kama hivi tunavyojua, unashinda na simu ya mumeo kujua nani amempigia mume wako.
Come on now.
Unasubiri tu alale, unanyatia simu, unachukua nani leo amempigia mume wangu nione.
Come on, mama.
Hatuombi,
Jesus.
hatuombi.
Jesus.
Tunachukuliwa na mambo ya ulimwengu.
Jesus.
Tunashinda kushindana, tunaishi tunashindana, tunaishi tunachawikiana, tunaishi mtoto wa nani anasoma wapi, amevaa nini, na mimi wa kwangu nimpeleke.
Jesus. Jesus.
Umemuombea wewe? Wewe unajua yule mtoto wa mwenzio amefikaje pale?
Inawezekana amefika kutupia maombi ya mama yake.
Jesus. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Biblia inatutaka wanawake wa Kikristo tuwe tunaweza kuomba. Biblia inatutaka wanawake wa Kikristo tuwaombee watoto wetu.
Ndio.
Kama wewe hufanyi dua kwa mtoto wako, unataka kufanyia dua ya mtoto wako. Alikuja mtu mmoja anasema kwamba mume wangu ana matatizo sana, kwa hiyo nilikuwa nimekuja, nilikuwa naomba jamani tufunge na kuomba. Yaani kwa kweli tufunge na kuomba, mume wangu yani amegeuka. Unamuuliza, wewe ushafunga? Hapana, mimi sijafunga. Mimi sijafunga kwa sababu nina shida ya kisukari.
Hey.
Sasa wewe mwenye mume kama ufungi na kuomba, unategemea mimi mchungaji ndio nikufungie mumeo, na yule ni mume wako wewe mwenyewe.
Jesus, my God, my God, my God.
Wewe mwenyewe huja take time ukateseka, ukafunga na kuomba, unataka wengine wakubebee mzigo.
Jesus, my God. Jesus.
Wewe ukiwa unafanya nini?
Ndio.
Unavaa Gucci,
Jesus.
unavaa Versace.
Ha.
Sasa hiyo Versace kwa nini siingilie ndoa yako?
Ha.
Unaenda kuuza sura.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Inasikitisha lakini.
Nataka kukukumbusha kwamba matatizo ulionayo yanakupeleka kwenye destiny, lakini don't play.
Inasikitisha.
Don't take it lightly.
Jesus.
Muda umeenda sana, hakuna muda wa kuchezea.
Mungu wangu.
Time is gone, people of God. Muda unaenda, muda hautarudi.
Mungu. Mungu.
Tafuta destiny yako, tafuta kujua we ni nani.
Mungu we.
Tembea according to your destiny, usitembee according to your friends.
Mungu we.
Your friends will pass away.
Ndio.
20 years ago nilikuwa na marafiki ambao leo sinao.
Kabisa.
Eh? When I was in Tanzania 21 years ago, I used to have friends. Where are they right now? We just talk on the phone. Tumeenda different ways. Eh? Kwa nini? Kwa sababu friends wanapita. Hauwezi ukajikuta uka embrace friends, embrace friends. You gotta embrace prayers. Ili Mungu akuonyeshe ndoa yako inaenda wapi.
Jesus. Ndio.
Ili Mungu akuonyeshe mume wako atabadilishwaje.
Ndio.
Vitu gani ufanye mume abadilike. Vitu gani ufanye kumuokoa mke wako.
Ndio.
Vitu gani ufanye watoto wako wakombolewe.
Ndio. Ndio.
Kizazi cha sasa hivi tuna tabia moja. I learned this. Wewe ukiwa ni mzazi wenye watoto ambao ni teenagers. Wewe ukiwa ni mzazi mwenye watoto ambao ni teenagers. I repeat the statement.
Ndio.
Wewe ukiwa ni mzazi wenye watoto ambao ni teenagers, unakwenda kufanya urafiki wa deep na couple ambao haina hata watoto, au na couple wenye watoto wachanga,
Ndio. Yesu wangu. Jesus.
alafu hao ndio mnashikana, ndio mnaambiana vitu, ndio yani level ya life ina matter hata kwenye urafiki.
Mungu wangu.
Kuna marafiki wengine Mungu atawaondoa kwenye maisha yako kutokana na destiny yako.
Jesus.
Wewe usione ndoa yako imepasuka na marafiki wakaenda, ukaanza kusema yani waliniacha, walipashwa waende.
Jesus.
Kwa sababu ndoa yako ilipoishia, Mungu alikuwa anakuonyesha marafiki feki wote, waongo wao, feki wote.
Feki hasa.
Walikuwa wanasubiri tu upasuke, ubomoke, wakuache. Walikuwa wanasubiri hela zako ziishe, waondoke.
Feki hasa. Jesus.
Mshukuru Mungu anapokuwa anaondoa watu kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Guys, you don't understand. Yani siku ambayo Mungu atakufunulia utamshukuru Mungu sana.
Kabisa. Huwezi kujua. Ndio. Ndio.
Ukifika maishani mwako kuna inaitwa wreck, mnaita nini?
Right.
Shipwreck.
Shiba.
Ufika sehemu ambayo unajikuta maisha yako yanabomoka na watu waliokuwa around you wanaondoka, let them go.
Come on.
Mungu anaandaa kukupa watu ambao they will go with you.
Glory to Jesus.
Pale ilipofikia ndio walipashwa waende.
Glory to Jesus.
Eh? Inawezekana ndoa yako ilipobomoka na wenyewe walipashwa waende.
Glory to Jesus. Kabisa.
Wamekusema sema hapo ndoa yao imebomoka, hivi sasa hivi na za kwao wanazificha, zishaanza kubomoka.
My God.
Lakini nataka kusema ni hiki, ni kwamba your destiny, matatizo yako yanakupeleka kwenye destiny yako.
Ndio.
Shida zako zinakupeleka kwenye destiny yako. Vitu unavyovipitia vinakupeleka kwenye destiny yako if you pay attention. Sauli alikuwa anaenda kutafuta punda. Yeye alikuwa anajua anatafuta punda wa baba yake, lakini Mungu alikuwa amemwandaa Samueli kumpaka mafuta kwa ajili ya destiny yake.
Nabii.
Anapaswa kuwa mfalme wa Israel.
Ndio. Na alikuwa hajui.
Na alikuwa yeye mwenyewe ajui destiny yake. Unampelekea Mungu matatizo, yeye Mungu halioni lile tatizo, anaona kwamba huyu nimempata kwa ajili ya destiny. Ana alikuwa anaenda mbele za Mungu analia kwa ajili ya mtoto, lakini Mungu alikuwa anajua kwamba nahitaji kumweka nabii kwenye tumbo la Ana.
Ndio. My God, my God, my God.
Kwa hiyo mimi Mungu nina hitaji langu na yeye Ana na hitaji lake.
My God.
Sasa let's sit down and talk jinsi gani ambavyo wewe utanipa ninachokitaka na mimi nitakupa unachokitaka.
Ndio. Glory to Jesus.
Ndio maana destiny.
My God, my God.
Mungu ameweka destiny kwa ajili yake yeye through you.
Ndio. Jesus.
Aliweka destiny ya Yesu ndani ya tumbo la Mariamu.
Jesus.
Na alikuwa anajua kwamba Mariamu atapitia magumu.
Ndio.
Ingawa alimzaa Yesu, lakini alimzaa kwenye zizi la ng'ombe.
My Jesus.
Inaweza kuwa Mungu amekuwekea kitu kizito katika maisha yako, lakini sasa hivi uko kwenye zizi la ng'ombe.
Jesus.
Kuna mavimavi hapo ya ng'ombe, sehemu inadharaulika dharaulika, sehemu ambayo watu wanasema huyu naye, huyu naye, huyu naye anaongea vitu gani?
Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu. Come on mama. Come on mama.
Huyu tunamjua.
Jesus.
Usihangaike na huyu tunamjua. Usihangaike na maneno yao. Angalia destiny yako.
Jesus.
Kuna mtoto aliyekuwa mdogo kama Yesu alivyohangaika, mara akimbizwe Misri, mara apelekwe huko.
My God.
Unamwona Musa, ilibidi waende kumficha kwenye maji.
Ndio.
Matatizo unayopitia leo kwenye ndoa yako, ulipoingia kwenye ndoa yako hukujua destiny yako, lakini baada, mara nyingi tunatafuta destiny tukifika mwisho wa maisha yetu.
Come on. Ndio. Ndio.
When you, sisemi mwisho wa maisha yetu yani unakufa, no, no, no. The end of you, the end of your mind.
Ukifika mahali sasa umekata tamaa, magumu yamekuwa mengi, umezidiwa, mambo yamekuwa mazito, umekata pale kwenye kukata tamaa pale, pachunguze, tulia vizuri sana pale.
Yes. Mengi umekata tamaa. Ndio Mungu ana tabia ya kuja na kujiintroduce kwako na kukwambia we ni nani.
Ndio. Na kuna uzuri wake. Ukikata tamaa, Mungu ataheshimika.
It's true.
Ukikata tamaa ukasema sasa siwezi tena, Mungu akitokea utamheshimu.
It's true.
Utakuwa unasema had it not been for God.
Ni kweli.
Utakuwa unasema isingekuwa Mungu nilikuwa nimepotea, nilikuwa nimetoka kwenye hii ndoa, nilikuwa nimeacha hii kazi, nilikuwa nimehama huu mji, ningekuwa nimefanya hivi, ningekuwa nimetoka hili kanisa, ningekuwa nimemwacha huyu mchungaji, ningekuwa nimemwacha huyu mwanamume au huyu mwanamke. Ukifika mwisho wa akili yako, Mungu anapendaga kujitokeza, maana anajua atapata utukufu wote. Haleluya!
Na kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye hawezi kukutumia ukiwa na kiburi.
Jesus. Kama
Kiburi ni sumu kwenye mambo ya kimungu.
kwa hiyo ukifika mwisho wako pale kiburi kwa kimekatika.
Kwa sababu Mungu anashughulika na pride ulionayo.
Jesus.
Mungu anashughulika na pride ulionayo. Na nafikiri ndio maana Saul alikuwa anapata, Sauli alikuwa anapata shida kumtii Mungu. Alikuwa ametoka kwenye wealth family, mji, kwenye family ambayo ya kitajiri.
Tajiri.
Kwa hiyo alivyowekwa kuwa mfalme, kuna mambo mengine alikuwa anafikia anataka kufanya vile anavyotaka. Yaani kwa maana nyingine Sauli aliwekwa kwenye ufalme bila kuwa broken. Okay.
That's good. That's good.
Sauli aliwekwa kwenye position ya ufalme bila Mungu kumbreak, bila Mungu kuondoa pride yake. Daudi aliwekwa kwenye ufalme Mungu akiwa ame break the pride.
Amembomoa vibaya sana. Kwa hiyo unyenyekevu wao ukatofautiana, uvumilivu wao ukatofautiana.
Anasema kabisa. Kwa sababu huyu mwingine Daudi anajua kwamba nisipomtii Mungu mambo yataenda vibaya.
Jesus.
Huyu mwingine kwa sababu ametoka kwenye familia ya kitajiri anasema Mungu asipo work this way, I will work the other way.
Nitafanya hii hapa. My goodness.
Kwa hiyo Mungu anakusubiri mpaka utakapo surrender na kusema unajua wapi? Hata waganga wa kienyeji sitaenda tena. Kwa sababu naenda kwa waganga wa kienyeji namlisha tu mume wangu vitu vya ujinga ujinga.
Mungu wangu. Mungu mtakatifu.
Tunachukua vitu kwa waganga wa kienyeji, vinyesi tunaweka kwenye chakula cha mume wako anakula.
Jesus. Jesus.
Anazidi kuwa zoba. Sio, mnanielewa watu wa Mungu?
Jesus. My God, my God. Waganga wa kienyeji
Shetani hawezi kutibu matatizo yako.
hawawezi kukusaidia.
Shetani hawezi kuwa na huruma na wewe.
Mungu tusaidie kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo vile vitu vya kiganga kiganga tupa mbali.
Acha kwa jina la Yesu.
Achana hivyo vitu vya kiganga ganga, acha.
Acha kwa jina la Yesu. Waache waganga wa kienyeji, hawawezi kuiponya ndoa yako kwa jina la Yesu.
Hawezi kuiponya ndoa yako. Watazidi kuididimiza.
Kwa jina la Yesu.
Wanamaliza pesa zako, wanakuharibu akili yako.
Mwenye jibu ni Mungu katika jina la Yesu. My God, acha kumvika vitu vya ajabu ajabu, acha kumwekea vitu vya ajabu ajabu kwenye maji, sijui unadondosha vitu fulani kwenye maji, mwekee hii, mwekee maji bafuni, mwekee hii hapa aoge, sijui mwekee hii kitandani. Havisaidii. Tangu umeanza kuona, umeanza kuweka, unaona nini?
Hakuna.
Ni mapepo yale.
Mungu
Yawezekana tangu umekuwa unamwekea hivyo vitu, kumbe unamwekea mapepo baada ya mapepo, mapepo juu ya mapepo.
juu ya mapepo.
Utaishi naye mwanamume wa namna hiyo? Jesus, go ahead mama.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tuone kwamba when you see tatizo ujue that is an opportunity to know God.
An opportunity.
Tarudia tena. Unapoingia kwenye matatizo, hiyo ni opportunity ya kuweza
Encounter Mungu.
encounter Mungu kwenye level nyingine.
Ndio. Jesus. Jesus.
Nime experience hiyo couple times.
My God.
Nilipokuwa nimefika mwisho wa akili yangu,
Ndio.
hapo ndipo Mungu alianza.
Ndio.
Na nikagundua kwamba Mungu ana tabia ya kuvunja viburi vyetu.
Ndio.
Kama hajakuvunja kiburi chako, hawezi kukutumia vizuri kwenye destiny yako, kwa sababu utakuwa unamsumbua sumbua.
Jesus. Jesus. My God, my God.
Kwa hiyo lazima akufikishe sehemu ambayo unajua kwamba wewe huwezi bila yeye.
My God. My God.
Unaona vile ambavyo pastor tukiwa tunasafiri tukapanda ndege, I always mwambie Pastor Donis kwamba nikiwa nimepanda ndege, nikiwa kwenye kiti ndani ya ndege, huwa najiambia oh my gosh, maisha yangu hayako hata mikononi mwangu tena.
Ndio. Ndio. Ndege ikiondoka tu, ikitoka tu ardhini, basi hauna control nayo tena ya maisha yako.
Hauna control tena maisha yako. At least ukiwa unaendesha gari unaweza ukasema ukaona gari nyingine ukafanya hivi, sasa oh, nilikwepa.
Ndio. Ndio.
Ukiwa ndani ya ndege, ule mtungi ndugu yangu ukishaingia umeingia. You have no control of your life.
Jesus.
Mungu akifika sehemu, amekufika sehemu ambayo you have no control of your life. Not your bank accounts, sio baba yako yuko serikalini, sio nini wala nini, anakuwa amekufikisha mahali penyewe.
Unakata tamaa kabisa. Ndio. Ndio. Na unafahamu,
Lakini ukiona we ni mtu ambaye unategemea connections.
unajua watu ambao wamekulia kanisani na wale ambao wamekuwa kanisani kidogo na mtaani kidogo, na kuna wale ambao kanisani hakukulia kabisa, amekulia tu mtaani. Option ya kwenda kwa mganga inakujaga mapema sana. Akizidiwa tu akapata mtu wa kumshauri wawili watatu, kwenda kwa mganga inakuwa rahisi. Mganga, kama unakumbuka tulikuwa tunaongea na waliokuwa wachawi. Mganga anachokifanya, anakupa kitu ambacho kina pepo
Nenda kutuliza ile lingine.
ili ukatulize. Kama masumbufu alionayo mume wako yanatokana na mapepo, anakupa jingine la kwenda kutuliza hayo mengine. Kwa hiyo kama alikuwa na matatu, yanakwenda kuwa mangapi?
4,
Manne. Alafu pia anaweza kupata na jingine ambalo litamsaidia awe na mapenzi zaidi, yanakuwa mangapi hayo?
5,
Alafu anakupa jingine ambalo linakuwa la mvuto, yanakuwa mangapi hayo?
6,
Haujakaa sawa, una mume na mapepo mangapi?
6.
Alafu anafananaje sasa?
Ni hatari.
Wewe mwenyewe unaweza kukaa pembeni ukasema hivi, huyu ni nani?
Ni yupi?
Ni nani? Huyu ni yupi? Who is this? Is you is or is you isn't? Eh? Kwa hiyo option, msaada sio kwa waganga wa kienyeji.
Kweli kabisa.
Msaada sio dawa amekuletea bibi. Yale mambo ya kukimbilia kwa bibi yale, acha kabisa. Biblia, Mungu aliyeanzisha mahusiano hakuwaweka waganga wa kienyeji wawe wanatibu matatizo ya ndoa yako.
Kweli kabisa.
Mungu aweze kutusaidia sana watu wa Mungu. Achana nayo. Na inawezekana mahali ambapo umeshamfikisha mume wako ana mapepo mengi, sasa una kazi ya kumconvince aje kanisani tumuombee. Maana ni kazi nyingine hiyo tena, kumconvince aje tumuombee. Na Mungu ametusaidia wengine, tunapenda kweli kuombea mapepo. Ukihisi kwamba ana mapepo mume wako au mke wako na anakubali kuombewa, tujulishe.
Tujulishe. Lakini mapepo yakimwingia mtu, unaweza ukamshangaa binti ni mzinzi kweli, unasema ana akili gani huyu? Kumbe kuna mapepo yanamdrive.
Yamemwingia, it's true.
Unaweza ukakuta mwanamume ni mzinzi kweli, umegombana, mmepigana, yani mmedundana kweli kweli ndani ya nyumba, bado haachi.
Kumbe ni mapepo.
Ana wewe, ana wanawake wengine na bado hajachoka, ni mwaka wa 6, kumbe kuna pepo under influence.
Yuko under influence. Unajua ukiwa under influence hufanyi mwenyewe decisions.
Ndio.
Lile lililo kuinfluence ndio linakudecidea.
Jesus.
Linakufanya lina decide ufanye nini.
My goodness.
Umeelewa watu wa Mungu, eh? Sisi wote ni mali ya Kristo.
Ndio.
Sisi wote ni mali ya Mungu. Lakini lazima tujiachilie kwa Mungu ili Mungu aweze kututengeneza.
Kweli kabisa.
Narudia tena, matatizo yako ni opportunity ya kumjua Mungu. Matatizo yako ni opportunity ya Mungu kukujulisha wewe ni nani.
Ndio.
Unakuja face to face with God.
My God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Face to face with God. And then anaanza kukuambia ufanyeje.
Good stuff.
Kwa hiyo ndoa ikiwa na shida usiikimbie haraka.
Jesus.
Anza kumwomba Mungu akukarabati wewe. Na kusema kukarabati wewe, maana yake ajiintroduce kwako wewe.
Ndio. Ndio.
Akijiintroduce kwako wewe, ataanza kukupa ni jinsi gani uishi, ni jinsi gani ukae. Lakini anapokuwa anafanya hivyo, this is very important.
Ndio.
Usifungue macho kwa wanaume wengine. Usimfuate Mungu huku jicho moja umefungua, unaangalia vinavyoendelea.
Na sio tu hivyo, usimfuate Mungu huku tayari ulisha connect, kwa sababu wengine Nnunu anakuwa anamtafuta Mungu ndoa yake ipone, lakini tayari ana mwanamume mwingine wa pembeni.
Yes.
Usifanye hivyo.
When you deal with God, usiwe mjanja. Narudia tena. When you deal with God, usiwe muongo.
My God.
Usiwe mjanja.
Jesus.
Ujanja utakubangua wewe.
Jesus.
Unasikia bangi na bangua. Uh-uh. Don't do that.
Usifanye hivyo.
Unapoenda mbele za Mungu, jitoe lote.
Jesus.
Nilikuwa leo naongea na Pastor Donis. Na tafakari ile neno Biblia inasema kwamba mimi ni baba wa yatima. Mimi ni baba wa yatima.
Ni baba wa yatima.
Mungu ni baba wa kila mtu, Pastor Donis.
Ndio, ndio.
We proclaim, tunasema kama Mungu ni baba.
Kabisa. Ndio.
Lakini ye mwenyewe hajasema mimi ni baba wa wote. Ye mwenyewe maneno yake anasema mimi ni baba wa yatima. Kwa nini?
My God.
Kwa nini anasema hivyo? Anasema kwamba yeye ni mume wa kanisa. Anaita kanisa ni bibi harusi.
Ndio.
Anaita kanisa ni bibi harusi.
Ndio. Jamani, samani anasogea hivi kwa sababu nimemshika kiuno.
Na yeye
Inatia moyo sana ukiwa una nani mnakuwa hivi alafu unashika kiuno cha mke. Sijui cha mume wako amekushika mara ya mwisho lini, lakini nakuombea Mungu mume wako akushike kiuno hata mnapokuwa mnaongea, atabasamu hata mnapokuwa mnaongea.
Amen.
Mnanisikia? Mungu awasaidie sana jamani.
Amen.
Usisubiri uzeeni eti ndio mapenzi yanakwenda kufanyika uzeeni.
Kwa jina la Yesu.
Mjue tu kuwa na hamu. Shida inakuwa hapa. Kushikwa kiuno na anayekuudhi huwa haviwezekanagi. Mtu akiwa na kuudhi sana, amekutia uchungu, hutaki hata kusogelea. Maombi yetu kwa jina la Yesu, maudhi mlionayo Bwana yaondoe katika jina la Yesu.
Kweli kabisa.
Machungu ulionayo Bwana yaondoe kwa jina la Yesu.
Kweli kabisa.
Muweze kufurahiana, mjue ya kwamba ninyi ni wazazi. Mtu mmoja alisema neno kubwa sana, alisema mke tunamwita mama kwa sababu ana tabia na mambo na moyo kama mama, anatunza watoto wako. Sasa kama mke ni mama, tangu lini ukapiga mama yako? Tangu lini ukatukana mama yako? Tangu lini ukambishia mama yako? Tangu lini ukamkosea adabu mama yako? Ukimwangalia mke wako kama mke, kama mpenzi, kama mama, na kwamba ametoka kwa Bwana, yaani Mungu hakukosea kukupa wewe.
It's true.
Kwa hiyo wewe unapomdharau, manake Mungu amekosea au Mungu aliyekupa hajui. Kuna namna unaweza ukaingia kwenye akili ukarekebisha. Bwana aweze kukubariki. Endelea mama.
Kwa hiyo Mungu anajiita yeye ni mume wa wajane, alafu anajiita yeye ni baba wa yatima, alafu anaongea kwamba muwajali wale waliokuwa wajane kweli kweli.
Ndio. Kwa yatima. Kweli kweli. Mm-hmm. Phew.
Hiyo inakuonyesha kwamba ili swala la kufiwa hili ni swala zito sana,
Ndio. My God.
na kwa sababu ni swala zito na linakwenda kugusa nafsi, Mungu ana take it very serious mtoto ambaye hana wazazi, na Mungu ana take it very serious mwanamke aliyefiwa na mume wake au mume aliyefiwa na mke wake,
My God. Ndio. Jesus. Jesus. Na mume na mke wake. My God, my God, my God.
mpaka akadiriki kusema kanisani wawe na sadaka yao special.
Mm-hmm. Kabisa. Ni kweli unajua. Yaani mpaka sadaka kanisani kuna sadaka.
Kuna sadaka maalumu wanatakiwa kupewa wajane
My Jesus.
kanisani. Wajane wanatakiwa wajulikane ni kina nani
Mungu wangu, Mungu wangu.
ili waweze kuwa wanategemezwa. Sijui makanisa mangapi wanawasaidia wajane,
Jesus. Hey! My God, my God.
ngoja hilo niliachia. Lakini Mungu akasema kwamba mimi ni baba wa yatima.
Ndio.
Nikawa namueleza Pastor Donis mind ya yatima. Mind ya yatima ni tofauti sana na mind ya mtoto mwenye wazazi wake.
Kweli kabisa.
Mind ya yatima anajiambia Mungu asiponisaidia basi nimekwisha.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo pendo lake la kumpenda Mungu, akijitoa kweli kweli kwa Mungu, wakafahamiana na Mungu, hauwezi kumfananisha na Mkristo wa kawaida.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Hauwezi kumfananisha na mtoto aliyeokoka mwenye baba na mama. Hauwezi kumfananisha na mtoto ambaye amefiwa na mzazi mmoja.
My God.
I'm talking about yatima ambaye hana baba wala hana mama. Wale wanakuwa crazy for God. Kwa hiyo tunapoendelea kukua, wewe ulieoa yatima kabisa, muombe Mungu hekima ya kumsaidia mke wako au mume wako.
Mm.
Mind zao haziko kama watu wengine.
Ndio.
Kwanza ni watu ambao wanafikiria wanaweza wakatekiwa advantage anytime.
Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao hawaamini watu kirahisi.
Mm. Can I say something?
Yes, Pastor.
Nilipo Bwana aliponipa neema ya kumuoa huyu msichana, nilioa ua. Na Mungu alinisaidia wakati namuoa, tayari nilikuwa najiona mimi niko chini. Tayari nilikuwa najiona mimi sio bora kama, yani nilikuwa naona kama napewa gold. Nafikiri hilo nalo linaleta difference kubwa sana. Who is this?
Jesus.
Okay. Linaleta difference kubwa sana kwa sababu ukimwoa msichana huku tayari wewe unajiona ni mwamba, unajiona wewe tayari
Nimemtoa kwenye shida huyu.
ni Trump. Unajiona wewe tayari ni ndio mwokozi, unamsaidia, unamuoa kumsaidia. Hilo ni tatizo kubwa sana.
Utamtreat kama unamsaidia.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu akanipa neema, nikajua nimeoa gold. Lakini pia Mungu akanisaidia kuangalia mazingira yake. Hana baba. Nilipata neema ya kumfahamu baba yake. Hana baba. Immediately akili ikasema, katika mambo yote nisiwe sababu ya machozi kutoka kwenye macho ya huyu binti. Nisiwe sababu ya chozi kutoka. Mimi niwe faraja yake.
Jesus.
Sio tu hivyo kwamba akionewa anaweza kwa haraka akawaza nani amtetee. Nikajitengenezea mazingira ya kumfanya aniamini sana, ili akipata tatizo anikimbilie mimi, kwa sababu pia inanifanya nijisikie napendwa, kwamba ananiona mimi ndio msaada wake. And of course anamkimbilia Mungu, lakini Mungu ameniweka kwenye maisha yake. Nikajiweka mahali ambapo ni mtetezi wake, ninayemtia moyo, ninahakikisha kwamba vyovyote ambavyo naweza kufanya kumfanya aniamini, ninafanya ili aniamini, kwa sababu nikiweza Moyo wake wote, tutaenda vizuri kwenye ndoa. Kuna ndoa zingine shida ni kwamba mwanamume hajaweza kuuteka moyo wa mke, au kuna mahali uliuteka alafu ukaugonga gonga, ukaujeruhi moyo, ukauumiza moyo.
Au ukauangusha. Yes.
Kwa hiyo inabidi uanze tena kujenga ile trust, na trust haijengwi kwa siku moja, ndugu yangu.
Kwa inabidi u build trust again. Yeah. Ni kweli.
Trust inajengwa kwa muda. Kwa hiyo ukiona umechukua miaka 5, 10 kujenga trust, usiharibu.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Ni kweli.
Ni ajabu, trust inajengwa kwa muda mrefu, lakini inabomokaga kwa siku moja.
Ni kweli. Siku moja. It's true.
Sasa sio kipindi cha kueleza mengi sana.
Na sasa tunamalizia.
Endelea mama.
Pia kitu kinachohitajika pia kwenye ndoa, watu kunyenyekeana.
Ndio.
Watu kunyenyekeana.
Ndio.
Jinyenyekeze kwa mke wako. Jinyenyekeze kwa mume wako.
Tena jamani, sikiliza, sikiliza.
Alafu
Haya maneno hatusemi kwa sababu tunasema tu. Mimi kama mwanamume, unaangalia, mimi ni mwanamume wa kweli kweli. Yaani mimi ni mwanamume yani nani, niko vizuri.
sawa.
Lakini kwa ajili ya raha, furaha na mapenzi ya ndoa yetu, ninapajua kila ninapopaswa kunyenyekea. Na kwa sababu hiyo hata yeye, I never become a threat to her life. I never become a threat. Siwi tishio, simfanye niogope. Kwa sababu pa kujishusha najishusha. Pa kuomba msamaha huwa sisubiri yeye aniconvince mimi niombe msamaha. Hilo ni tatizo jingine. Yaani wewe mke anakuelezea ili akufanye uweze kuomba msamaha. Wewe unajua kwamba unapaswa kuomba msamaha, lakini unasema kwamba nikimwomba msamaha atajidai. No, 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 no. This is all about peace, love and unity and mapenzi and everything.
Na
Whew, go ahead.
tukiongeza hapo kwenye kunyenyekeana, sisi wote tunajua kama mapenzi yana utoto ndani yake. Mkiondoa utoto mtaishi kama magangwe. Na mapenzi na magangwe haviendi. Mapenzi na ugangwe hauendi.
Naweza nikasema kitu tena.
Kwa sababu siwezi kubecome mtoto kwa mume wangu.
Naweza nikasema kitu hapo. Hili neno anasema utoto ni muhimu sana kwenye mapenzi.
Kwa sababu samahani pasa, wanaume wanamtoto kusema wewe una mambo ya kitotototo. Mke wako lazima awe na mambo ya kitotototo.
Alafu
My son ananiambia, that's good mama, that's good.
mtoto wetu yuko hapo.
That is Junior.
Say hello, say hello.
Say hello to everybody.
How you doing, everybody?
And
Say again, say again, then you.
How you doing, everybody?
shikamo.
Shikamo, everyone.
Not everyone, maybe some.
Shikamo, men and women of God. Shikamo.
Amen. That's very good.
There we go.
Mtoto wangu anasema that's good mama. Mapenzi yana utoto. Kwa hiyo baba ukiwa unamwambia mke wako wewe una utoto utoto, unawafuata wale wengine wanawake wengine kwa sababu una utoto utoto. Wewe unataka mke wako awe gangwe ndani ya nyumba. Kwa hiyo utoto ni part ya mapenzi, ya kuchochea mapenzi.
Nataka kusema hivi.
Amen.
Alafu hata wewe mwanamke, najua kuna ninyi wanawake wengine mmoja mmoja au wawili, mume anakusumbua sana kiasi ambacho hautaki tena kuwa mtoto kwake, kwa sababu badala ya kuchukua ule utoto wako akaufanya upendeze, ana uabuse. Kwa hiyo unajikuta hutaki tena kuwa na utoto utoto kwa sababu ya namna ambavyo anakufanya.
Aha.
Lakini niseme tu hivi kwamba wewe mwanamume mruhusu mke wako awe na utoto. Yani listen to me. Mwanamke, nimewahi kumwambia mama mmoja, I guess, let me say this way. Mwanamke ili awe mwanamke mzuri mwenye ukike, lazima uwe, utoto lazima uwe ndani yake.
It's true.
Ndio unaongeza raha ya mapenzi, utoto.
Ni kweli.
Ule utoto unakoleza. Kwa hiyo ukikuta anaendelea anausambaza utoto kwenye mambo mengi, jua namna ya kuuhandle bila kucrash, kwa sababu hiyo hali yeye kwenye utoto inampa raha. Na wewe kama mwanaume kazi yako ni kulinda hiyo raha ya mke wako. Hakuna kitu kizuri huwa nikiamka asubuhi nakuta Nunu anatabasamu, nimeamka naweza nikaamka na stress ya mambo, lakini unakuta ukiangalia pembeni hivi yeye anatabasamu, anasema Bwana asifiwe Pastor Donis.
Bwana asifiwe mume wangu. Ukiangalia sura ametabasamu, unasikia kama uanze siku upya, unasikia vizuri, unasikia matumaini, madeni tena ukumbuki kama mtu anakudai, unasikia vizuri vizuri.
Pastor Donis.
Sasa wewe unaamka asubuhi, huku mume amekusumbua, ukiamka hey, hey. Hey, majeshi majeshi, hey, hey, wewe vipi?
Majeshi, majeshi. Kwa vitani.
Au hamna hata kusalimia. Wewe vipi wewe? Sasa mapenzi yako wapi? Una utoto utoto lazima kwa hiyo don't crush that childishness in a woman.
Yes. Mtrain, mashe vile unavyopenda awe, lakini
Yes. Sasa
Jamani, Mungu awabariki. We love you so very much and it's good to have time with you.
tumeenda muda mrefu sana. Ndio.
Yani tumefurahi sana. Mungu awabariki sana.
Tumeenda muda
Tunawapenda, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wenu.
kabisa.
Mungu awabariki sana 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 sana.
Sana kabisa. Tukutane tena kipindi kijacho tuweze kuendelea na part 2 ya ndoa na vyanzo vya matatizo yake.
Yes. Okay.
Leo hatujagusa vyanzo vingi, tumegusa tu mara moja kwamba ukifika mahali ukachoka, Sauli alifika ule mji kama tulivyosoma Samueli wa kwanza sura ya 9, tukaanzia mstari wa kwanza kama ukujua, ukasoma ile habari, tumeenda mpaka mstari wa 17 na I believe.
Mm. Mm.
Samueli alifika, kuna mji mmoja alikuwa amechoka kutafuta wale punda, akataka amekata tamaa.
Mm. Mm.
Kumbe ule ule mji amekata tamaa pale, alikuwepo nabii pale.
Mm.
Kwamba ukikata tamaa inawezekana hapo ulipo anza kusikiliza, yamkini hapo kwenye matatizo hapo ulipofika hapo kuna nabii unatakiwa kukutana naye, kuna mtumishi wa Mungu unahitaji kukutana naye.
Mm. Mm.
Weka kiburi pembeni, weka uchovu pembeni, muangalie Mungu akuonesha mtumishi wa Mungu yuko wapi, akwambie ni kwa nini umefikia hapo ulipo.
Mm. Mm. Mm.
Yamkini kuna jibu zuri. Mungu akubariki sana, tunawapenda kwa moyo wote. Sijui kama kitu cha kusema tuweze kumaliza.
Niwatie moyo wale ambao kwa namna moja au nyingine ulijikuta umepewa divorce au mmeachana kwenye ndoa.
It's good word.
Kuachana kwenye ndoa au kuachwa au kufitiniwa, isikuonyeshe kwamba destiny yako imekufa.
Kweli kabisa.
You have a destiny.
Kweli kabisa.
Na you are stronger more than before. Sasa hivi you are wiser, una hekima zaidi ya zamani. Kwa hiyo matatizo, tatizo ulilonalo, hata kama watu wanakudharau, wewe usijidharau.
Kweli kabisa.
Mtafute Mungu, endelea kumpenda Mungu.
Jina la Yesu.
Nimewaona wanawake ambao waliachwa na waume zao, lakini kumbe ndani walikuwa na huduma za kimungu za hatari.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kumbe Mungu alikuwa anakusubiri sehemu uchoke.
My God.
Mungu alikuwa anakusubiri uachwe ili aanze na wewe.
Jesus. Jesus.
Sasa hivi usikimbilie kuolewa.
Ndio.
Anza kumtafuta Mungu akwambie we ni nani.
Ndio, muhimu sana.
Usikimbilie ndoa nyingine.
Jesus.
Mtafute Mungu ili akwambie kinachopasa, unachopashwa kukifanya, ili usiingie kwenye snare nyingine, mtego mwingine.
Ndio. Ndio. My God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mtazame Mungu sasa hivi, wewe uliyeachika, wewe uliyeacha, mtazame Mungu kwa upya.
Jina la Yesu.
Mwache Mungu akuongoze kwa upya ili aweze kukuonyesha njia ya kupitia.
Jina la Yesu. Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nitaka kuwatia moyo wale ambao wamepata shida kwenye ndoa zao. Ni wengi mno zaidi ya vile ambavyo tunafikiria. Na watoto wengi sasa hivi wanalelewa na mzazi mmoja, kitu ambacho kinasikitisha sana.
Ndio. Ndio.
Lakini tunaamini ya kwamba hata katika mazingira hayo Mungu atakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tunawapenda na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yenu. Na pale ambapo unasikia kumtolea Mungu sadaka kwenye madhabahu hii, usisite kumtolea Mungu sadaka kwenye madhabahu hii. Tunaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Hata acha sadaka yako iende bure. Atafanya kitu kupitia sadaka yako. Lakini pia niwakumbushe, muwakumbuke yatima na wajane.
Naweza nikasema kitu hapo mke wangu. Naomba niseme kitu. Kuna kitu Pastor Nnunu nataka kukisema kuhusu yatima na wajane, wakumbuke. Lakini naomba niseme hili kwa sababu natamani namna ya kumbariki huyu mama. Huyu mama anawaombea Anatuombea wote. Kama unaweza leo, hatupendi kusema hili lakini niliseme tu kwamba tuko kwenye maombi ya kufunga na hatupendi kulisema, lakini kama unaweza kumbariki huyu mama na pesa ndogo tu inaweza kumfanya akitoka kwenye mfungo aweze kufurahi, na anapokula kile chakula au ananunua kile kitu kwa sadaka yako aweze kukutamkia neno la baraka. Hatumfanyaji Pastor Nnunu vitu vya namna hiyo mara kwa mara, kumtumia zawadi kidogo. Nataka kukuomba leo, sio tu kwamba ni yatima, yatima wako wengi, hata kama ni yatima na yeye, lakini yatima wako wengi, lakini naomba tu leo tumbariki huyu msichana, tumbariki vile unavyoweza. Nimeandika namba ya cash hapo hapo. Kama unasikia moyoni umfanye Pastor Nnunu akitoka kwenye mfungo afurahi, akumbuke, maana hii ni, akipokea ni jina lako na pesa uliyomtumia. Tutaweka na namba yako kwake, yamkini akipata nafasi akupigie. Lakini hebu mbariki huyu mama leo, mbariki, mbariki apate kufurahi moyo wake. Anataka kusema jambo kuhusu yatima na wajane, lakini nikutie moyo, mbariki huyu mama. Kama hujawahi kufanya hivyo, hata kama umewahi, lakini unasikia moyoni mwako leo umebarikiwa sana, unataka umbariki Pastor Nnunu, hebu mbariki. Karibu Pastor Nnunu.
Amen. Asante sana.
Jesus.
Mungu awabariki wale ambao wataweza kufanya hivyo, Mungu atawawezesha. Mungu awabariki sana.
Jesus.
Nashukuru sana kwa huo moyo.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu.
Glory to God.
Mungu kweli aliniwezea, alinitendea mema kunipa Pastor Donis.
Jesus. Jesus. Jesus.
Alijua ni aina ya mwanaume gani namhitaji.
Jesus.
Alijua tabia yangu, alijua wito wangu, alijua ukali wangu.
Ndio. Ndio.
Akanipa mume sawa sawa na vile ambavyo aliniumba. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa upendo wako.
Jesus.
You always show me your love.
Glory to God. Glory to Jesus.
You care for me, you pray for me.
My God. Glory to God.
So I'm so thankful. I'm so thankful to be your wife.
Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Namshukuru Mungu sana sana. And I love you so much.
Hallelujah. Thank you. Thank you.
I love you dearly. I love you dearly.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you.
Amen. Nataka niwatie moyo watu wa Mungu. Unapokuwa unaishi, usiwasahau yatima na wajane.
Ndio.
Wanadamu siku hizi tuna mafanikio mengi.
Ndio.
Wengi wetu tumefanikiwa, na hata kama hatuonyeshi mafanikio yetu,
Kweli kabisa.
tuwakumbuke yatima na wajane.
Kweli kabisa.
Ukumbuke siku moja na wewe utafariki, kuna mtu itabidi amsaidie mtoto wako.
My God.
Ukumbuke siku moja utafiwa na mume, kuna mtu mwingine atakukumbuka.
Jesus.
Lakini zaidi ya yote, Biblia inatucommand, haituombi, inatuamuru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inafanya nini?
Inatuamuru.
Inatuamuru tuwakumbuke yatima na wajane.
My goodness.
Katika mshahara wako usiweke tu tithe and offering.
Jesus. Ndio.
Weka pesa pembeni ya kumsaidia yatima na mjane.
My God.
Muombe Mungu ni yatima gani umpe na mjane. Usikubali miezi miwili mitatu ipite haujaweka chakula kwenye meza ya mjane,
Hey! Jesus.
haujaweka tumaini kwa yatima.
Jesus.
Naliwahi kuwa yatima, ndio maana nakwambia haya maneno.
Ndio. My God.
Usiwasahau.
Jesus.
Wengine mna yatima katika familia zenu.
Jesus.
Unahangaika na kutoa michango kwa marafiki zako. Yatima ndugu yako ndani ya nyumba, ndani ya familia, hana hata ugali wa mchana.
Hey! My God. Mungu wangu.
Wewe uko kwenye kuwa please marafiki zako.
Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu.
Usijue kama ile pesa unaopeleka kwa marafiki zako na ile michango unayopeleka, ungempelekea yule yatima au mjane, angeshinda na kuombea, na kuna tatizo lako moja sugu angelitatua.
Ndio. Ndio. My Jesus.
Mungu angelitatua tatizo sugu ambao marafiki zako umewaficha marafiki zako na unaogopa wakijua watakucheka, lakini Mungu analijua tatizo lako sugu.
Ndio. Jesus. Jesus.
Mungu anajua ugonjwa wako sugu.
Jesus.
Hebu leo tuwakumbuke yatima na wajane, tuwabariki ili wanapolia na kutoa machozi yao, Mungu atukumbuke shida zetu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Karibu Pastor.
Asante Baba, katika jina la Yesu tunawaombea watoto hawa ambao wengine wanapita kwenye machungu ya ndoa, wengine wanapita kwenye ugumu wa ndoa, wengine wanapita kwenye changamoto ya ndoa, wengine wanapita kwenye changamoto hata ya kupata mume au mke, wengine wanaogopa kuolewa, wengine wanaogopa kuoa, wengine wako mahali pagumu hawawezi kupata mimba, wako ndani ya ndoa lakini hawapati ujauzito.
Hallelujah. Mungu mwenye nguvu, furaha yetu, ngome yetu, chakula chetu, vazi letu, kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu.
Hawa wote tunawatamka kwako leo kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Funguka lile tumbo katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Baba, fungua lile tumbo kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kama kuna uchawi katika lile tumbo, tunachoma katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu. Choma kwa damu ya Yesu.
Tunaomba amani katika ile ndoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunaomba amani katika ile ndoa Bwana kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Yule mke mwenye uchungu mponye, yule mume mwenye uchungu mponye kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Ganga mioyo.
Bwana, waguse anayetafuta mume, anayetafuta mke, Baba wape sawasawa na neno lako Mfalme.
Ganga mioyo. Ganga mioyo.
Mke mwema mtu hupewa na wewe Mungu kwa jina la Yesu.
Wagange mioyo yao katika jina la Yesu.
Hata mume mwema mtu hupewa na wewe Mungu, wape Baba kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, kwa jina la Yesu.
Wakumbuke walioachwa na waume zao, wakumbuke walioachwa kwa kufiwa au hata kwa kuachwa kwenye divosi.
Ndiyo Bwana, saidie mfalme. Ndiyo, ndiyo mfalme, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mungu watetee, Baba wasaidie, Baba watetee, Baba simama nao, Baba watetee Bwana, saidia wale watoto katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana, Mungu mwema, Mungu msaada wetu, ngome yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunawaombea mabinti ambao wamekuwa bila upendo wa baba, wamekuwa bila upendo wa baba. Baba aliondoka nyumbani, baba alikufa akiwa wadogo, hawakupata upendo wa baba, wakadhani wataupata kwa waume zao, lakini shida ndani ya ndoa.
Ndiyo.
Mungu mwema, wakumbuke kwa jina la Yesu, wakumbuke Baba kwa jina la Yesu.
Jesus. Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, kwa jina la Yesu.
Ukawa baba kwao, ukaondoa uchungu, ukawatetee, ukawasaidie kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Fanya jambo jipya, fanya jambo jipya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu, ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, fanya jambo jipya.
Baba watendee wema, Baba wasaidie.
Ndiyo mfalme.
Tunakupenda Mungu wetu mwema. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.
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 Usiache kujiunga na ibada yetu Jumapili. Angalia ni muda gani tunakuwa tumeingia live ibada ya Jumapili, lakini usiache kujiunga nasi ibada ya Jumapili. Mungu atakubariki. Na wale ambao uko mahali ambapo unaweza kujiunga na maombi leo jioni saa 2 usiku tuna maombi kwenye prayer line. Saa 2 usiku tuna maombi kwenye prayer line. Nitabadilisha namba hapa kwa wale ambao umeweza kusisahau kumtumia Pastor Nnunu zawadi ndogo. Kwa wale ambao utapenda kujiunga kwenye maombi, tuna maombi leo jioni. Nitaweka namba hapa ya simu ya maombi, prayer line. Tunakutana leo jioni, usikose kuingia prayer line leo. Kama una jambo linakutatiza kwenye ndoa au sijui ni wapi, usiache kabisa. Hii ni namba ya simu ambayo tunakutana kwenye prayer line na tunaomba, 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 tunaomba mpaka unasikia mbingu zinafunguka, unasikia mbingu zinafunguka. Nimeweka namba ya simu hapo. Ukiangalia kwenye comment chini utaona prayer line, utaona namba hiyo ya prayer line. Ni namba unapiga moja kwa moja, haihitaji pin. Ni namba unapiga moja kwa moja leo saa 2 usiku masaa ya Columbus, Ohio, au tunasemaga New York time, masaa ya New York tunaita Eastern Standard Time, masaa ya huku kwetu.
Yes, Jesus. Yes.
Usiache. Nafikiri Tanzania si itakuwa ni saa 9 usiku, I think. Utaangalia tu ni saa ngapi. Jiunge nasi. Hauwezi kuingia kupitia WhatsApp, lazima upige moja kwa moja kwa sasa hivi, lazima upige moja kwa moja.
Ndio.
Lakini kama unahitaji kusikia, unaguswa na maombi yenye nguvu ya Mungu, wengi wanapiga simu, wengi wanaingia, tunaomba kweli kweli na Bwana anazungumza, Bwana azungumze na wewe. Hebu ingia kwenye prayer line leo jioni umsikie Bwana akizungumza na wewe katika jina la. Jitahidi. Umewahi kuona hili tangazo la maombi labda ukachukulia juu juu, jaribu leo, jaribu, utashangaa sana, utashangaa sana. Mungu atakusaidia. Mungu awabariki sana, tunawapenda, muwe na siku njema.
Amen.
Bye bye.
Bye bye. Mungu awabariki. We love you guys. Mwah, mwah, mwah. Amen.
Amen.